Julius Kambarage Nyerere, ambapo hapo tayari wenzetu wamefika hapo kwa ajili ya kuletea matangazo kuhusu kilele cha kongamano la nane la TEHAMA ambalo linafanyika hapa nchini Tanzania. Na sasa tuungane na wenzetu ili kujua nini kinajiri hapo.
Bila mtandao baada ya kuachia facility hii ya gharama nafuu. Kwa hiyo tunaweza kukaribisha ukaona kwamba kuna
Mtazamaji wa TBC, kama ambavyo unamuona hapo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa tayari ameshafika katika ukumbi huu wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere linapofungwa hii leo kongamano la nane la teknolojia ya habari na mawasiliano, na hapa anapita katika mabanda ya maonyesho mbalimbali yanayoendelea katika ukumbi huu.
tumefanikiwa kuzindua chini ya mkurugenzi wetu wa Tume ya TEHAMA Dr. Masabo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tuko tayari kama kuna shule huko tukupelekee bila gharama yoyote, tutapeleka wenyewe jimboni kwako Ruangwa. Karibu sana.
Wewe ni ofa kama hii haijatolewa. Mpango niletee. Ndio sasa nimeuliza mmeanza lini?
Yaani tuna mwezi mmoja ndio.
Sasa tuone kwanza, tuna mahitaji makubwa kwenye shule zetu, na nimeona mmerahisisha pia hata kwenye maeneo yasiyokuwa na mtandao, hiyo kupitia vifaa vyenu mnaweza kurahisisha, tunaweza kuendelea.
Na
Sasa toka mmeanza mpaka leo, mmeanza na pilot shule moja tu,
ni kweli kwa sasa mpango mkakati ni kufikia shule 4,000 nchini, hilo ndani ya miaka 5.
mpango mkakati wenu ukoje? Kufikia lini?
Kwa hiyo tumeshaongea na mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA na ametupa maelekezo kwamba tujipange kwa hilo, ndani ya hiyo miaka 5 tuweze kufikia hizo shule 4,000 za serikali Tanzania. Ndiyo mweza. Na private sector. Kwa private sector pia tutaoperate, lakini wao kutakuwa na package tofauti na government kutokana na utaratibu ulio kwenye private una tofauti kidogo na kwenye government.
Mnaweza kuhudumia maabara,
Ndiyo Mheshimiwa Waziri. Ni maabara ya kompyuta
gharama zake zikoje?
47 mpaka milioni 50.
Kompyuta ngapi?
Kompyuta terminal 20, CPU kama hizi 4.
Terminal 20.
Basi. Naam.
Tumewasikia.
Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa.
Sasa tuone katika miaka 5 kufikia hizo.
Naam. Karibu sana.
Bado Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaendelea kupita katika mabanda haya ambayo yamekuwa yakionyesha huduma pamoja na bunifu zao kuhusiana na masuala ya teknolojia kwa siku zote tano kuanzia pale kongamano hili lilipoanza siku ya tarehe 13 na leo hii inafikia kilele. Vijana mbalimbali wa Kitanzania wakiwa wamejitokeza katika mabanda haya kuonesha namna ambavyo wanatumia fursa ya teknolojia kutatua changamoto mbalimbali zinazoendelea katika jamii. Na katika kongamano hili mada zilikuwa nyingi pia zikiwa zinahusisha masuala ya vijana pamoja na wanawake wanavyotumia teknolojia katika maendeleo yao ya kila siku. Hapa ni katika baadhi ya mabanda ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tayari ameshafika.
Kutokea University of Dar es Salaam pale under Department of Electronics and Telecommunication, na tuna lab ya robotics and AI. Huwa tunafanya project mbalimbali zinazohusiana na robotics, na leo tumekuja na hii project ya humanoid anaitwa Robot Judisi.
Na tuna mpango wa kumtengeneza mwili mzima, ila kwa sasa hivi tumefikia level ya kutengeneza kichwa na anaweza kufanya kazi kadhaa, anaweza akazungumza na anaweza akaona na kudetermine mazingira yote kama mnavyoona kwenye screen, na ukimuuliza maswali anaweza akajibu. Kwa sasa hivi tumempa data set kadhaa ambazo zinamuongoza yeye kuhusiana na Tanzania, na anaweza kuongea lugha mbalimbali, ila anasikiliza sana kwa Kiingereza, ila pia tunatengeneza lugha ya Kiswahili. Anaweza kuongea Kiswahili vizuri, lakini kusikiliza bado sana. Sasa nilikuwa namkaribisha mwenzangu aweze kudemonstrate jinsi anavyofanya kazi.
Habari zenu? Hello Judisi. Hello, hello.
Sounds like you're interested in a project idea or overview. Given
Nakuwa na process data kwa muda mrefu.
the setting I'm observing, with people dressed formally and appearing attentive, this could be a great moment for collaboration or discussion.
Wewe umemuuliza halo halo, yeye anaendelea kusema.
Hapo
Sikiliza huyu kwanza. Yeah.
akiwa anaongea na wakata ya blue na
Suggesting a new initiative or research project. You might consider focusing on topics like robotics in society, innovative technologies for improving everyday life, or community outreach programs. If you have specific themes or areas of interest you want to explore in your project, let me know. I can offer more tailored suggestions.
Hello Judisi. Hello. Who is the current Prime Minister of Tanzania?
Wala wafikiria.
Yeah, nafikiria.
Hapo anakuwa anafikiria.
Oh, the current Prime Minister of Tanzania is Kassim Majaliwa. He has been in office since November 2015. Speaking of leadership, it looks like there are some important discussions happening around me right now, which could relate to governance or development. If you have more questions or need information on a specific topic, feel free to ask.
Judisi, the current Prime Minister is in front of you. Can you please say hi to him?
Oh, wow, it seems we might have some esteemed individuals around. If the Prime Minister is indeed present, I would want to acknowledge him respectfully. Hello, Prime Minister. It's a pleasure to be in your presence today. If there's anything specific you'd like me to convey or ask, just let me know.
kwa sasa hivi ana hiyo capacity na anaweza kufanya hizo functionality, ila tunajitahidi na tuendelee kumboresha zaidi. Tuko maabara, tuna wanafunzi 28 ambao wako chini ya hii kutokea expertise mbalimbali, electronics, computer engineering and telecommunication. Mimi nimesomea electronic science na mwenzangu anaitwa Elisa Kikota amesomea telecommunication engineering. Asanteni sana.
Kwa sababu bado mna develop na mnakwenda kutengeneza mwili, tumeona response yake, ingawa inachukua muda mrefu. Kwa hiyo mnatakiwa mtengeneze, yani aweze kujibu, unamuuliza anajibu, unamuuliza.
Like you're interested in the intersection of engineering and communication.
Kidogo tuna changamoto kwenye hizo resources, ndio maana nachukua muda.
This is a fascinating area, especially in contexts such as robotics, where effective
Aha, yeah, sawa.
Karibu sana.
communication is essential for collaboration and functionality.
Jambo jema. Asante sana. Hongera sana.
Asante.
In engineering, especially within robotics,
Asante sana.
In the AU, actually, we're trying to bring all the innovations around robotics and building that community of practice so that you can learn from each other.
clear communication ensures that teams understand project goals, design requirements, and operational Integrating communication technologies with IoT can enhance how devices and systems interact, improving cohesiveness and productivity.
So, in the first quarter of 2025 will be really dedicated to innovation in Africa.
If you have specific questions or need insights on a particular aspect, just let me know.
And therefore, we'll take your cards and you will be part of the...
Be happy to be part of it.
Yes, yeah.
Sure, sure. Oh, thank you. Ah, congratulations.
Congratulations.
Asante. Hongera sana. Hongera sana. Asante.
Naam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiondoka katika eneo hili ambapo ameona roboti huyu ambaye ameelezwa kwamba ni kichwa tu kimetengenezwa kwa sasa, lakini wana mpango wa kutengeneza au wa kumtengeneza roboti mzima.
Kongamano hili pia limehudhuriwa na wataalamu wa masuala ya teknolojia kutoka ndani na nje ya nchi, na hapa tunaona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anazungumza na wataalamu hawa kutoka nje
And now it's under now.
ya nchi.
So in the coming 2 years, we will travel 10 regions of all the rural regions in Tanzania. And hopefully we can cover all the regions and to provide the ICT classes for the students. We already have the discussion with the Minister of Education and the Tanzania to get this truck to be alongside the country.
What is it?
Inside we have a solar power and equipment with network access, satellite. So in anywhere we can access the network. And we have laptops in the classroom, about 14 laptops. 14. In each class, we can hold in 14 students in full time to have the class inside.
So how many trucks do you have in Tanzania?
And currently, this is the first truck. So according to the requirement, yeah, we can discuss with the government. Maybe yeah, we can provide, if the requirement is huge, yeah, we can extend.
So it will be a mobile class, isn't it?
Huh?
Mobile class.
Yes, it's a mobile classroom for ICT skills training.
Okay.
Yeah.
And have any hub inside, and the students can go inside to learn what they want to learn about the
Yeah.
That's why you bring those
technology.
Yeah.
are students here.
Yeah, they are the students from the Sino-Tanzania Language School. Yeah.
Hello, hamjambo? Marhaba, nyie ndio wanafunzi wa Huawei? Ndio mmekuja kujifunza mambo ya digitali eh? Okay. Toka mmeanza mpaka leo mna muda gani? Mwaka mmoja. Oho, hongera sana. Kwa hiyo mnaanza kuelewa elewa mambo eh? Kwa hiyo mnataka kusema nini, tuanze kuringia kwamba tuna vijana wa Tanzania wanaanza kujifunza digitali, si ndio? Na nyie ndio waanzilishi, si ndio? Hongera sana. Haya, leo mmeamua kunionyesha nini? Darasa lenu. Nataka kunionyesha hilo darasa. Hilo ndio darasa. Mlishawahi kuingia au mnataka tuingie sasa? Mlishawahi. Kule ndani kuna madawati, kila mmoja na kompyuta yake, kila mmoja anaweza kucheza na digitali, ndio? Nikisema ingieni, mnaweza kuingia? So
Yeah. Thank you very much, President Prime Minister. Yeah, hopefully we have opportunity to refer to you about the progress. Yeah.
Oh, well.
Yeah. Yeah. Yeah.
Am I allowed?
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
So, for how long this program will be sent to our country?
We start from this August. The first phase, yeah, the first phase will be 2 years, and then after 2 years we'll
Okay. Are you going with 2 years with these young boys, girls for 2 years?
I mean, the 2 years the talk will go to the different region to cover different villages.
Okay.
Yeah.
Sure. You have a program of university students, eh?
Yeah. Yes, we have this ICT Academy. We have 19 ICT academies in Tanzania with the universities.
Yeah.
And for this truck is for the, yeah.
Now you conduct these young, yeah?
Yes. For the students, they are in the rural region. They cannot access to the internet. Then we move the classroom to the village to give them the ICT skills.
Haya, nani atatoa ujumbe kwa serikali? Yule pale. Semea microphone.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa sababu shule yetu ina maendeleo makubwa, haswa upande wa ufundishaji kwa walimu, kwa sababu tunafundishwa na tunaelewa. Kama hivi programu mbalimbali zinakuja kuhusu kutufundisha kuhusu jinsi ya kutumia tarakilishi, na kuna wengine walikuwa hawana uwezo wa kutumia, kwa mfano kuwasha au kuzima tarakilishi, kuingia mtandaoni, walikuwa hawawezi kabisa. Lakini baada ya programu hii ya kidigitali tumeweza kujua jinsi ya kuzima na kuwasha tarakilishi. Tunashukuru sana serikali yetu pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee.
Shukurani za Mheshimiwa Rais nitaifikisha. Nataka mjue kwamba serikali yenu ipo na inawatambua kwamba nyie mko madarasani kwa sasa. Msisitizo wa sasa hivi ni Tanzania kuiweka kwenye dijitali, kila Mtanzania aweze kutumia mifumo ya kidijitali. Kama unakwenda kununua kitu, usitembee na fedha nyingi, tembea na simu yako, ununue kitu. Kama ni kuwasiliana, shuleni unataka kusoma vitabu vyote, mwalimu nataka tufike mbali zaidi. Nyie sasa mnafanya mitihani, hata mkiwa nyumbani, mnafanya mtihani huko huko na
Mmeanza mnajifunza vifaa namna vilivyo, namna kuwasha, matumizi yake. Kwa hiyo kila mmoja muwe tayari kujifunza mifumo yote ya kidigitali, na kwa bahati nzuri tunao ndugu zetu wa Huawei ambao wameanza program mbalimbali, sasa wanakuja kwa vijana wadogo kuwafundisha digitali, na wametuletea hilo jumba hilo, na ambayo huko ndani kuna darasa. Mnaenda mnajifunza. Baadaye nataka tuongeze haya malori yawe mengi, iwe inatoka shule moja kwenda shule nyingine. Hiyo. Kwa hiyo mjipange vizuri, eh? Mtoe salamu kwa baba na mama, eh? Mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha mambo makubwa, na tunajenga chuo kikubwa sana cha teknolojia kwa ajili ya ubunifu wa kidijitali. Leo baadaye huko nitakuwa na mgeni wetu huyu, tutazungumza sana mambo ya dijitali. Hawa wana mpango ule endelevu wa mpaka mwaka 2063 ambao pia utakuwa unasaidia serikali mbalimbali kwa ajili ya mambo ya dijitali. Huyu ni mwakilishi kutoka Umoja wa Nchi za Afrika, yeye anashughulikia eneo la dijitali, na baadaye tutakuwa na mazungumzo naye mazuri sana ili tuunganishe nguvu ya pamoja, nchi yetu iweze kufika mbali zaidi. Mama Samia oye! Elimu oye! Kwa hiyo muwe tayari kwa mfumo huo, sawa eh? Haya, nawatakia kila laheri, na walimu fanyeni vizuri, hatuna mashaka na nyie, tunawategemea sana. Waongozeni vijana wetu eh? Sawa, Huawei na nyie pia fanya kazi vizuri, sawa?
Yeah, it's our great honor to come here.
Thank you, thank you, thank you.
We have.
Haya, asante sana eh? Asante, nimefurahi kuwaona na kusikia taarifa hiyo. Asante.
Mtazamaji wa TBC, ni Waziri Mkuu huyo akizungumza na wanafunzi wa ngazi ya chini kabisa ambao wamemweleza kuwa wamepata fursa ya kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na teknolojia. Na Waziri Mkuu pia amewasisitiza wanafunzi hao kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mpango wa kuboresha miundombinu ya teknolojia ili kila kitu kije kifanyike katika mifumo, kama ni manunuzi au hata mitihani, ifikie wakati mitihani inafanyika kwa njia ya mifumo mbalimbali. Na hapa tunaelekea sasa katika ukumbi ambapo ndipo kongamano hili linafanyika, na hii leo inafikia tamati ikiwa ni siku 5 ambazo zimewakutanisha wadau wa masuala ya teknolojia, lakini wataalamu na wabunifu.
Kufanikisha jitihada za mifumo kusomana ambayo ni maelekezo ya mara kwa mara ya Mheshimiwa Rais, na pia jitihada zote hizi zinaendana na malengo ya serikali ya kukuza uchumi wa kidigitali ambao kwa ujumla tunakuza uchumi na pato la nchi. Karibu sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako naomba nikupitishe kwenye Jamii Stack ama Tanzania Technology Stack. Huu ni msingi wa mageuzi ya kidijitali. Jamii Stack inaainisha jitihada mbalimbali ambazo Tanzania imekuwa ikitekeleza ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Nchi mbalimbali zilizoendelea duniani kwenye teknolojia, kwa mfano India, Estonia na Finland wana stack zao.
Na kwa mara ya kwanza Tanzania tuna introduce Jamii Stack ama Tanzania Technology Stack. Kwa hiyo Jamii Stack imejenga msingi kama ilivyo barabara ama SGR ambayo inatoa fursa kwa sekta mbalimbali kujenga mifumo yao na bunifu, hivyo kutoa fursa kwa wananchi kufurahia huduma za kidijitali, kwa mfano za kifedha, na mwenzangu ataelezea zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Katika utekelezaji wa Jamii Stack, serikali imekuja na Jamii Kadi. Jamii Kadi ni kadi ambayo itamwezesha mtu ambaye anaishi Tanzania kuanzia mtoto mdogo hadi mtu mzima, pamoja na wageni ambao wamekuja nchini wamepata permit, wanaweza kupata kadi hii ambayo itawezesha kufanya huduma mbalimbali za malipo ndani ya nchi. Kadi hii itatolewa katika madirisha mbalimbali ya benki na mitandao ya simu, na atakayepata kadi ataweza kutumia huduma hizo. Na kadi imekuja katika maeneo mawili. Ya kwanza ni kadi ya ujumla, lakini kuna kadi ya makundi maalum. Serikali imetambua juhudi kubwa zinafanywa na wachimbaji wadogo wadogo na makundi mengine. Imetoa kadi ya wachimbaji wadogo wadogo ambao wanachangia takriban 4.5% ya pato la taifa. Kadi hii itawatambua wachimbaji wadogo wadogo, lakini wakati huo itawezesha kupata huduma za kifedha. Kwa hiyo wataweza kupata huduma zao wenyewe kulipa, lakini mtu ambaye anataka kufanya malipo katika huduma zao vile vile ataweza kutumia kadi hii. Pamoja
Mnatoa aina ngapi za kadi? Aina ngapi za kadi?
aina mbili.
Aina mbili.
Yes.
Za wachimbaji.
Hii ya kwanza ni ya jumla, ya pili ya makundi maalum. Kwa ya makundi maalum inakuwa branded, kwa maana upande mmoja itasoma taswira ya ile kundi, kwa mfano ya wachimbaji wadogo dogo, kuna wamachinga, kuna wakulima ambao wanapokea pembejeo zetu. Tunategemea huko mbele safari serikali inapotaka kutoa ruzuku ya pembejeo itume kwa kutumia kadi hizi hapa, ili mkulima yule ambaye anastahili kupata pembejeo aweze kupata kwa kutumia kadi yake, badala sasa hivi kuitoa kwa wote ambao baadaye baadhi ya fedha za pembejeo zinapotea. Pamoja na hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumetengeneza mifumo midogo midogo ambayo itawezesha wamachinga, mamalishe na watoa huduma wadogo wadogo ili waweze kuweza kupokea fedha za huduma zao kidigitali.
Malengo ya hii kadi ni nini? Lengo la kadi ni nini?
Lengo la kadi ni kuweza kufanya financial inclusion, kufanya kwamba kila mwananchi aweze kupata huduma za kifedha, lakini at the same time kuwezesha serikali kuweza kupata taarifa mbalimbali za kikodi ambazo zinaiwezesha sasa kuweza kuongeza pato lake. Kwa hiyo
Kwa nini tusingekuwa na kadi moja, kila mmoja atakwenda na viwango vyake? Baada ya kuwa na kadi hizo nne, alafu hata usambazaji, mkulima umtafute mkulima umpe kadi yake, utafute mchimba madini mdogo umpe kadi yake, alafu mfanyabiashara mwingine machinga wa viatu apate kadi yake. Kwa nini tuwe na hizo variety hizo variation hizo? Kwa nini tusiwe na kadi moja, alafu kila mmoja ana saili kwenye hiyo hiyo moja na uwezo wake wa nani?
Labda nimsaidie kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa.
Kadi hii ni moja tu, isipokuwa kwa mfano wenzetu wa STAMICO ambao wana wachimbaji wadogo wadogo, kuna geti la kuingia kwenda kuchimba madini. Kwa hiyo ile kadi ile ile, pamoja na kuwa mwananchi yule anaweza akahifadhi fedha zake, lakini akaitumia ile kadi kutambulika kwamba pita nenda, lakini kadi ni moja, hakuna kadi nyingi. Na kadi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ni ku enhance kwa sababu ya hizo ya taasisi ambayo imetumika.
Mbona zina rangi tofauti?
Kwa mfano Mheshimiwa Waziri Mkuu, kadi hii sasa hivi ni ile tuna leverage ile N card iliyopo. N card inatumika kwenye vivuko vyetu vya Magogoni, kwenye stendi ya Magufuli Ubungo, viwanja vyote vya mpira vinatumia aina hii. Ni hiyo hiyo moja, isipokuwa tu ni brand tumezitofautisha, lakini kadi ni hiyo hiyo Jamii Card. Sasa kwa sababu ile N card ilikuwa inatumika sehemu tofauti tofauti, sasa tumekuja na hii Jamii Card kama moja ili sasa iweze kutumika maeneo yote. Kwa hiyo tayari hii inafanya kazi tunavyoongea, lakini tumeongezea huduma zaidi.
Kwa maana ya kazi kwa COMESA, kwenye viwanja vya mpira kwa mfumo wa kuingilia viwanjani huu mwaka 2020 mradi ulishaanza. Sasa hii customization inatokana na mahitaji ya kundi maalum, lakini kwa hali ya kawaida kwa kadi hii ambayo ni general card ungeweza kuwapa Watanzania wote, ni smart card. Kwa unavyovijaza humu unakuwa na kile unachokitaka, kama alivyosema. Kwa mfano, unasema labda wabunge wataka kuingia getini, hataki kumkuta mtu pale, awe na kadi ambayo akifika getini akiweka kwenye mashine itamfungulia, kwa hiyo itatoka maalum kwa ajili ya bunge. Lakini mambo mengine yote yatakuwa mle ndani kupitia kwenye stack kwa taarifa zake za jumla, mahitaji yake, kama ameweka fedha kwa ajili ya matumizi, lakini inampa more access kwamba huyu ana pembejeo za kilimo, ataenda ile kadi ya pembejeo za kilimo. Mimi nikienda na ya kwangu ya general au ya kibunge haiwezi kutoa pembejeo. Kwa Kwa maana wenyewe Wizara ya Kilimo wanasema sisi tuna wakulima wetu milioni 1, tunaomba tu na specific, sababu hii ita control pembejeo, ita control mazao na mauzo na masoko ya kilimo, itatoa ile special kwa ajili ya kundi maalum ambayo sasa itakuwa
Kwa hiyo mkulima akitaka kuja Kigamboni kusafiri atatumia hiyo.
atatumia hiyo kadi, atatumia hiyo. Kwa ile ni kubwa zaidi hiyo hiyo, yani hii ni kubwa zaidi
Akitaka kwenda Mkirani hiyo. Akitaka kwenda kununua pembejeo aende nyumbani kwao karibu hiyo.
hiyo hiyo kwa pesa yake ndani ya kadi.
Ya pesa yake iko ndani.
Lakini sasa sababu yuko kwenye chama cha ushirika fulani kina pembejeo zake, itakuwa sasa taarifa za zile chama cha ushirika zimeingizwa mle, kwa atakuta zile pembejeo zake za chama chake cha ushirika atazipata kwenye kadi yake, na kama ana pesa zake atanunua pembejeo sehemu yoyote, hata ya kahawa, hata ya tumbaku.
Sawa.
Lakini kwa sababu ile chama cha ushirika cha korosho kimemwekea pembejeo zake za bure, atazipata kwenye eneo husika kwa jinsi ilivyokuwa program kwenye hiyo Jamii Stack.
Mpaka sasa mmeshawapa Watanzania wangapi?
Karibu Watanzania milioni 2 wana kadi sasa hivi mbalimbali.
Tunaendelea kutoa.
Tunaendelea kutoa
Napatikana wapi?
kadi. Sisi tunapatikana National Data Center na vituo mbalimbali ambavyo vipo kupitia TTCL,
Imesambaa mikoa yote.
ofisi za TTCL zote zinatoa huduma, lakini mabenki pia, kwa mfano benki ya NBC anafanya kazi hizo na benki nyingine. Kwa hiyo yes, wanatoa.
Kama unavyoona Visa card au Mastercard ndio M-card.
Sawa.
Yaani kwamba sisi tulikuwa tumechelewa kutangulia, kwa kila benki imetoa kadi yake. Na benki zilikuwa na sawa Tanzania wanasafiri nje ya nchi kazi ya kujiunga, sababu benki inajiunga na Mastercard inajiunga na Visa. Lakini mfumo huu ukikamilika, maana yake sisi kama nchi tutakuwa na Jamii Card.
Jamii Kadi sasa.
Kwa CRDB naye anaweza katoa kwa wateja wake Jamii Card ya CRDB.
Ya CRDB.
NMB naye akatoa Jamii Card ya NMB, lakini kadi ni Jamii Card ambayo sitamsaidia Mtanzania kufanya matumizi yake yote kwa benki yake na kwa mambo mengine ambayo anaweza naye akaincorporate kwenye kadi ile kutokana na program mbalimbali za serikali.
Jina ni Jamii Kadi. Jamii Kadi. Sawa sawa. Haya, exchange.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, msingi wa Tanzania ya kidijitali ni mifumo kusomana ambayo taifa. Jamii Exchange ni muundombinu wa kitaifa ambao lengo lake kubwa ni kuhakikisha mifumo yote ya taasisi binafsi na mifumo yote ya taasisi za umma inaweza kubadilishana taarifa kwa wakati uliopo, kwa maana real time. Mfumo huu umejengwa na Watanzania kwa kuzingatia misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi, ikiwa ni pamoja na kumpa mwananchi ridhaa ya kutoa ridhaa ya taarifa zake zitumike wapi. Anaweza akaingia kwenye poto na kuona taarifa zake zimevutwa kutoka taasisi ipi kwenda taasisi ipi, kama jinsi ambavyo sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi inavyotaka. Lakini pia teknolojia iliyotumika hapa ni teknolojia ya kisasa ambayo nchi zilizoendelea na zinazoongoza duniani kwenye uchumi wa kidigitali kama Finland na Estonia ndizo wanazotumia, na kwa bahati nzuri sisi tumeongeza kidogo zaidi ya hiyo, kuongeza ridhaa ambayo kule kwao haipo. Mfumo huu umeshakamilika kujengwa na mpaka sasa hivi kuna taasisi za serikali na za binafsi ambazo tumeshawaweka kwenye mfumo kwa ajili ya majaribio, wakiwemo TRA, NMB, Bodi ya Mikopo, RITA, NIDA na Uhamiaji.
Zote zitakuwa zinazungumza lugha moja, zitakuwa zinasomana.
Yes, zote exact, zote zitakuwa zinasomana, na hatua inayofuatia ni mafunzo wiki ijayo yakishafanyika, tunatumia kwamba mfumo hautaanza from scratch, utatumia msingi ambao tayari upo. Mifumo yote ambayo imeunganishwa na NIDA zaidi ya 160 yote imehamishwa kwenye mfumo huu wa kisasa ili sasa tuweze kuendelea. Jitihada hizi na hizi zinazoendelea zote zinategemea mfumo huu wa Jamii Exchange ili kuweza kubadilishana taarifa na kufikia yale malengo yaliyokusudiwa.
Enda vizuri eh?
Ndiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na Jamii Exchange, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inatekeleza mfumo wa anwani za makazi maarufu NAPA. Imeandaliwa programu tumizi kwa ajili ya umma. Tunatambua mfumo wa anwani za makazi lengo lake ni kurahisisha utambuzi na kupeleka huduma kwa wananchi. Sambamba na hilo, kwa sasa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kuweza kuingiza vivutio vyote nchi nzima katika mfumo huu wa anwani za makazi. Lengo na mazumuni ni chachu ya kuweza kuendeleza utalii nchini kwetu, lakini pia sambamba na hilo, kwa sasa mwananchi anaweza akapata huduma ya barua ya utambulisho kidijitali kupitia mfumo huu wa anwani za makazi pasipo kwenda serikali za mtaa, akiwa nyumbani anaomba barua. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa.
Nimeshaanza kuingiza
Ndio tayari
watu wote waliotengeneza mitaa yao iko tayari kwenye mfumo.
mitaa yote iko tayari kwa mifumo, mheshimiwa.
Kwa hiyo ukiamua kwenda mahali unaongoza.
Kabisa kabisa.
Tulikubaliana kwamba kufikia Novemba mwaka jana tuwe tumeshaingiza pia hata kwenye magari, mtu anasoma kwenye dashboard.
Asante sana. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafikiri ilo agizo ulilitoa tuwe na ride service ya NAPA kwa ajili ya Watanzania.
Hilo kwa sasa linashughulikiwa mheshimiwa, utapewa taarifa, liko kwenye process. Asante sana. Ni mwezi wa 10 mwaka huu. Ya, ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka huu, lakini tunaenda mpaka mwakani mwezi wa pili, Januari au mwezi wa pili mwakani 2025 tutakuwa tumekamilisha hilo, kwa sababu pia sambamba na hilo jamii na Watanzania na taasisi mbalimbali zinataka kutumia anwani za makazi, kwa mfano mabenki. Kwa hiyo taasisi nyingi sana zinakuja kuweza kutumia taarifa hizo kwa sababu zina coordinate sahihi na wananchi wanazihitaji sana sana.
Na zilikuwa zinasubiria Jamii Exchange ambayo imekamilika.
Ndio.
Sasa huku tunatakiwa kuona matokeo. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana kwenye Safari Hunt. Safari Hunt ni mfumo rasmi wa serikali wa kuzitambua kampuni changa au startup na bunifu na kuzikuza bunifu hizo kuweza kufikia masoko ya ndani na nje ya nchi. Asilimia kutokana na takwimu ya mwaka 2022 inaeleza kwamba asilimia 42 ya Watanzania ni chini ya umri wa miaka 15. Kwa hiyo nchi imekuwa na vijana wengi. Kwa hiyo tunataka tukuze bunifu hizo ambazo kijana mwenye ubunifu aweze tukazitambua na tukampa mentor ambaye wanaweza wakamsaidia aweze kukuza bunifu zake ziweze zikagusa, anaweza kauza product hizo ndani na nje ya nchi. Lakini hivyo pia serikali imeweza kufanya jitihada kutumia Jamii Exchange pamoja na ICT Commission pamoja na COSTECH kuwa na hubs, innovation hubs. Kwa mfano ICT Commission imekuwa na hubs 8 kati ya mikoa 31 Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo tunaamini including pia Lindi wamejenga hubs. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutagusa vijana wengi na product hizo zikakuza ajira pamoja na foreign direct investment.
Na kikubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nchi tulikuwa tunakosa mkusanyiko wa tafiti. Vijana wanabuni, tunabunifu lakini hazijafanyiwa tafiti. Alafu ni jinsi gani sasa zile bunifu tunaziunganisha na industry ili ziweze kununuliwa. Kwa hiyo hii platform unaposajiliwa, maana yake inasajili wabunifu, inasajili watafiti, researchers, kwa hiyo tuna link na hizi higher learning institutions, lakini wanafunzi wa vyuo research zao pia wana uwezo wa kuziupload, lakini pia vile vile industry kama wataona wana shida huko kwenye industry yao, wanatafuta challenge bunifu yoyote, wana uwezo wa kupost kwenye hii, vijana wakaiona, wakatengeneza proposal, wakaweza kupata mafanikio yao. Kwa hiyo hii platform inakuja kusaidia hiyo, na iko tayari, na sasa hivi tutaanza karibuni kuanza kuitumia.
Mambo mazuri, hongera sana. Wizara nyinyi muendelee.
Asante.
Tunajua jitihada na maelekezo mnajua mnaenda nayo vizuri.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bado anaendelea kupita katika mabanda mbalimbali ambayo yamefika hapa katika uwanja wa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ambao wamekuwa hapa kwa muda wa siku 5 wakionyesha bunifu zao za masuala mbalimbali ya teknolojia, na tumeona pia namna ambavyo ile dhana ya serikali ya kutumia mifumo, unaona pale kadi moja inatumika kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ikiwa inaunganishwa na mifumo.
Tuko hapa kushiriki kongamano la 8 la TEHAMA na tunaonesha jitihada mbalimbali ambazo mamlaka ya serikali mtandao inazifanya katika utekelezaji wa majukumu yake. Mamlaka ya serikali mtandao eGA imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia utekelezaji wa serikali mtandao, kuhakikisha taasisi za umma zinatumia TEHAMA kwa usahihi na salama ili kurahisisha utendaji kazi wake, lakini pia katika kutoa huduma za serikali kwa umma. Katika kufanya hivyo, mamlaka tumetengeneza mifumo mbalimbali ya kidijitali ambayo inawezesha kurahisisha utendaji wa kazi serikalini, lakini pia kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Miongoni mwa mifumo ambayo tumetengeneza ni mfumo wa WSB. Mfumo huu ni mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini.
Mfumo huu unawezesha kuunganisha taasisi mbalimbali za serikali pamoja na mifumo ya taasisi hizo ili iweze kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na wewe pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmekuwa mkituelekeza kuhakikisha mifumo ya taasisi za umma inawasiliana na kubadilishana taarifa. Kwa hiyo kupitia mfumo huu, Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA imeweza kuziunganisha taasisi 175 za umma na mifumo 187 ambayo inawasiliana na kubadilishana taarifa. Miongoni mwa mifumo inayowasiliana na kubadilishana taarifa au taasisi ni taasisi za haki jinai, ambapo mahakama, PCCB pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa sasa inawasiliana na kubadilishana taarifa kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwa misingi hiyo imerahisisha utendaji wa kazi katika sekta ya haki jinai na imewezesha ushughulikiaji wa kesi mbalimbali kwa wakati. Lakini vile vile tumeweza kuziunganisha taasisi za elimu ambapo TCU imeweza kuunganishwa na taasisi za elimu ya vyuo vikuu 94 ikiwemo taasisi za elimu za vyuo vikuu za umma 64 na 30 za binafsi. Lakini pia hapa tukiangalia sekta ya elimu pia tunaona CBE, tunaona bodi ya mikopo, kwa wanaweza kubadilishana taarifa kuhusiana na taarifa za wanafunzi. Pia tuna mfumo wa mrejesho. Huu mfumo unawezesha wananchi kuwasiliana na serikali kidijitali na kuwasilisha maoni, malalamiko na pongezi. Kwa mfumo huu unaweza ukapatikana kwa njia tatu.
Inatumika na hizi taasisi.
Mfumo wa mrejesho, taasisi zote za umma zimewezeshwa kutumia huu mfumo wa mrejesho. Ndio. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwananchi anaweza kuwasilisha maoni yake kwa njia tatu: kwa kupitia simu ya kiganjani, bonyeza nyota 152 nyota 00 kisha namba 8 na kufuata maelekezo. Na uzuri wa mfumo huu unamruhusu mwananchi kuwasilisha maoni yake au malalamiko akiamua kujulikana au kutokujulikana. Kwa hiyo unampa uhuru wa mwananchi kuwasilisha maoni yake na malalamiko yake. Lakini pia unapatikana kwa njia ya Play Store, kwa maana zile application, na vile vile kwa njia ya web. Kwa mwananchi anaweza akawasilisha malalamiko.
Unaweza kutumika
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfumo unatumika. Lakini pia tuna jitihada mbalimbali ikiwemo kituo cha utafiti na ubunifu, kwa sababu teknolojia inabadilika kila siku. Kupitia kituo chetu cha utafiti na ubunifu tunatengeneza mifumo na ambayo inaweza ikasaidia utendaji wa kazi serikalini kwa kutumia teknolojia mpya. Na baadhi ya mifumo ambayo tumeitengeneza ni pamoja na mfumo wa oxygen, mfumo wa e-board, mfumo wa e-board. Mfumo wa e-board unawezesha uendeshaji wa vikao vya bodi na management kidijitali. Kupitia kituo chetu cha utafiti na ubunifu cha serikali mtandao kiko pale Dodoma. Na kwa hiyo katika kituo hiki kuna hizi teknolojia mpya. Tuna blockchain, tuna chat AI kwa maana artificial intelligence, tuna mfumo wa oxygen, tuna e-dodos, tuna e-board, tuna e-signature. Lakini pia huu ni mfumo wa mGov wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi, kwa maana tunamwezesha mwananchi pale anaweza kununua huduma ya luku au kulipa bili ya maji kupitia mfumo huu wa mGov. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfumo huu unawezesha wananchi kupata huduma za serikali kwa haraka zaidi. Lakini pia tuna huu mfumo wa single window ambao tumeutengeneza kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo TRA na TPIA na TPA. Mfumo huu unawezesha utoaji wa shehena maeneo ya forodha. Hawa clearing agents wanapoingiza mizigo yao bandarini, wanaingiza taarifa zao kupitia mfumo huu. Kwa mfumo huu unatuma code kwenye taasisi zinazohusika na vibali, inategemeana na mzigo alioagiza. Kwa mfano, mtu ambaye ameagiza mzigo unaohusiana na kilimo, kwa taasisi zinazotoa vibali vya kilimo hizo zinaweza kufikiwa na ile taarifa baada ya kujaza taarifa ya zile bidhaa alizonazo.
Kwa hiyo bandarini au TASAC kwenye kontena kitu na
Ndiyo mheshimiwa, unatumika. Ndiyo, na taasisi za wakala wa forodha zaidi ya 1000 tayari zimeunganishwa na zinatumia mfumo huu.
Ambayo inafanywa na wafanyabiashara lakini wananchi tofauti pale anapofanya manunuzi, lakini pia anahitaji nani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha mifumo yote inasomana, na nia hasa ni hiyo uliyoielekeza kwamba lazima mifumo kusomana isaidie ukuaji wa pato la taifa, lakini irahisishe huduma kwa mwananchi, vile vile serikali iweze kuweza kupata mapato yake.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Isipatikane.
Na shughuli hii inafanywa katika maeneo mawili. Wenzetu wa IGA chini ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, wanafanya kazi ya kuhakikisha mifumo ya taasisi za serikali zinasomana.
Ndio.
Basi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wanafanya kazi ya kuhakikisha kutengeneza platform pale kama ulivyoonyesha GovStack ambayo itasaidia taasisi za serikali na taasisi binafsi kuwa na njia.
Ndio. Ndio.
Ni kama alivyosema pale mkurugenzi wetu wa ICT, ni kama barabara. Unakuwa na barabara, leo tuna daraja la Sanda Bridge na daraja la Tanzanite. Kwa kama alivyosema hata kwenye mfumo wa single window, taasisi, mtu akiagiza mzigo wa kilimo, maana yake taasisi zitazoweza kuaccess ile information ni zile ambazo zinahusika na ule mzigo, kwa maana authorization, kama ni wale wa TPHPA wenye kuangalia na quality ya pembejeo, labda TFC kwa maana ya mbolea, TRA ataingia na bandari kwa ajili ya mzigo ule. Kwa kila jambo
Katibu mkuu, hii IGAS tulifanyia marekebisho mahali pake. Sasa iko kwenu au ishaondoka hii?
Kuna sarakasi zilichezwa tena.
Mko wapi nyie? Ndio hiyo hiyo.
Ofisi ya Rais
Mlihama mawasiliano au wewe hujui?
Wamehama.
Wamehama eh?
Lakini nzuri.
Vizuri, lakini tunaamini mna maelekezo ya kuendelea kuimprove mifumo yote. Tunataka tufike kabla tujaingia mwaka 2025 Juni tuwe tumewafikia nusu ya Watanzania wanatumia mifumo mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Najua kazi inaendelea chini ya IGA lakini pia na wizara.
Lengo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile jamii namba ndo msingi wa watu kulipa kodi, ndo msingi wa kutambua, kwa sababu ili mtu aweze kulipa kodi lazima tukutambue.
Ile pale jamii. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sasa tuna lazima atambue.
Kwa lazima watambulike kwanza.
Ndio maana kama wizara tuna focus kwanza kuifanya ile jamii namba, kwamba kila Mtanzania aweze kupata jamii namba.
Sawa.
Ili ukishapata jamii namba, ile informal sector tunaweza kuitambua sasa.
Sasa hizi tuna discussion ya NIDA.
Ya NIDA. Ndio ile NIDA.
NIDA ambayo tu wanatoa nao wanatoa vitambulisho na Jamii Card.
NIDA ndio
Ndio hiyo hiyo NIDA.
Hiyo moja.
Tulichofanya sisi wizara tumesukuma tu effort kwenye NIDA.
Kwenye NIDA.
Yes.
kama facilitating ministry kwamba NIDA tunaendelea na taratibu zao, lakini ile namba sasa itakuwa.
Basi IGA tunafahamu na majukumu mlionayo. Sawa. Sawa. Kazi njema.
Mtazamaji wa TBC, bado Waziri Mkuu anaendelea kupita katika mabanda haya ya wabunifu hawa wanaoonyesha masuala ya teknolojia na namna ambavyo mifumo inaunganishwa ili kumrahisishia Mtanzania kupata huduma kwa wakati, lakini bila kutumia muda mwingi. Na mmemsikia hapa akiwa anazungumza kwamba serikali ifikapo mwaka 2025 itahakikisha kwamba nusu ya Watanzania wanatumia mifumo ya kidijitali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anazungumza na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhusiana na masuala ya kongamano hilo pamoja na maonyesho haya ambayo yamefanyika kwa muda wa siku 5 katika ukumbi huu wa mkutano wa kimataifa wa Julius Nyerere ambao umefanyika kwa muda wa siku 5.
Saidia ukaidevelop ukapata kitu ambacho kitasaidia zaidi. Kwa nakushukuru Mheshimiwa Waziri, wewe na timu yako ndani ya wizara kwa jitihada ambazo mnazionyesha, na kwa kuwa tutakuwa na kikao hapo kwenye kongamano ambalo leo tunalifunga, basi tuna mambo mengi ya kuelekeza kwa wizara na sekta binafsi, na wito kwa vijana waweze kujitoa, waweze kushiriki kikamilifu kwenye mkakati wa kuboresha masuala ya digitali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tayari Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Waziri wa Habari wamesha maliza kufanya mazungumzo hayo, na sasa wanaelekea katika eneo la maalum pale ambalo limeandaliwa kwa ajili ya shughuli ya kupiga picha za kumbukumbu katika ukumbi huu wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Posta jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC, kama ambavyo awali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea mabanda mbalimbali ambayo yametoa huduma au yanaonyesha huduma pamoja na bunifu zao katika eneo hili. Alitembelea banda la wanafunzi ambao wamehitimu katika chuo cha Dar es Salaam wakiwa wametengeneza robot ikiwa ni kichwa peke yake, na wanasema wana mpango wa kuendelea kutengeneza roboti ambaye atakamilika mwili mzima. Vilevile Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipata fursa ya kuzungumza na wanafunzi ambao walipata bahati pia au wamepata bahati ya kujifunza masuala mbalimbali ya teknolojia wakiwa ni wanafunzi wadogo kabisa, na walipata fursa pia ya kuzungumza na Waziri Mkuu wakimshukuru Waziri Mkuu pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha kuweza kujifunza teknolojia hiyo wakiwa wadogo kabisa, ili hadi watakapofikia ngazi za juu za elimu wawe wabobezi na wataalamu wa baadaye masuala ya teknolojia. Lakini kubwa zaidi ambalo limesisitizwa hapa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kuhusiana na kuunganisha mifumo ya kidijitali, ambapo ifikapo mwaka 2025 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itahakikisha nusu ya Watanzania wanaweza kutumia mifumo hiyo ili kuokoa muda, lakini kama ni mapato yaingie serikalini kwa wakati na kurahisisha pia upatikanaji wa huduma. Kongamano hili lilifunguliwa rasmi tarehe 13 Oktoba, likiwa limejadili pia masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya vijana, lakini pia na wanawake na teknolojia ama wanawake na TEHAMA, na namna ambavyo wataweza kutumia masuala mbalimbali ya TEHAMA katika kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya kimaendeleo. Kongamano hili pia liliwakutanisha au limeweka pamoja wataalamu, watunga sera, wabunifu kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hapa ni kubadilishana uzoefu na utaalamu katika masuala mazima ya teknolojia. Ni picha hizo za kumbukumbu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anapata picha ya kumbukumbu pamoja na washiriki, viongozi mbalimbali wa serikali waliofika katika kongamano hili, ikiwa ni ukumbusho, na hili ni kongamano La nane kuwahi kufanyika katika masuala mbalimbali ya TEHAMA hapa nchini Tanzania. Baada ya kukamilika kwa zoezi hili, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa sasa amesimama tayari kabisa kuelekea katika ukumbi kule ambapo atazungumza na washiriki na wabunifu na wengine wote waliokuwepo hapa kuanzia siku ile ya tarehe 13 wakiwa wanajadili masuala mbalimbali ya ubunifu na teknolojia, na huko atakuwepo Ismail Bugdha. Mimi ni Saumu Mavura, kwako Bugdha Ismail.
Shukrani sana Saumu Mavura kwa kutupitisha katika mabanda mbalimbali ambayo Waziri Mkuu amepata kuyatembelea. Nimefurahi kuona ya kwamba samaki mkunja ngari mbichi, wanafunzi hao wa shule za msingi wakionekana kupatiwa mafunzo na Huawei kupitia gari lao maalum kabisa la DigiTruck ambalo limeadhimia kupita maeneo mbalimbali ya ndani ya Tanzania ili kuweza kupata kutoa hiyo elimu ya teknolojia kwa wanafunzi. Kongamano hili ni la siku 5 ambalo lilifunguliwa rasmi siku ya tarehe 13 na Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa, na ikiwa na kauli mbiu ya kutumia uwezo wa akili mnemba na roboti kwa mapinduzi ya kiuchumi na masuala mazima ya kijamii. Miongoni mwa mambo ambayo yamesisitizwa zaidi katika uzinduzi wa mkutano huo na Waziri Silaa ni kwamba nchi zinazoendelea zinakumbana na changamoto mbalimbali katika masuala ya uzalishaji, hivyo uwepo wa akili mnemba ama akili mnemba inahitajika zaidi ili kuleta masuluhisho ya changamoto hizo, ikiwemo kwenye sekta hizo za afya, sekta za kilimo, sekta ya elimu na sekta ya usimamizi wa rasilimali. Akili mnemba inaelezwa kwamba ina uwezo mkubwa sana wa kusaidia katika kutatua changamoto na katika kuongeza ufanisi na kupunguza gharama na kuongeza ubunifu kwa watafiti na wabunifu ndani ya Tanzania. Tunaona hapo Waziri Mkuu, maandalizi yako tayari kwa ajili ya kuingia kwa mgeni rasmi katika kufunga maadhimisho haya ama kongamano hili la 8 la TEHAMA nchini Tanzania.
Pamoja nasi pia tunao viongozi wa dini. Mapema tulimwona mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayohusika na miundombinu, Mheshimiwa Selemani Kakoso.
Na miongoni mwa mambo mazuri ambayo yamepata kuonekana katika kongamano hili ni maonyesho yale ya Jamii Kadi. Jamii Kadi, haya ni maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba mifumo ya serikali inasomana, mifumo ya taasisi mbalimbali inasomana, na Jamii Kadi hiyo ipo kwa ajili ya kutekeleza kazi hiyo. Lakini Jamii Kadi, wataalamu wanaeleza kwamba ni moja ya teknolojia inayoenda kutupeleka katika yale matumizi au ni safari ya kuelekea Tanzania ambayo haitumii fedha taslim, kwa maana ya kwamba kwa kutumia Jamii Kadi tu hapo baadaye tunaweza tukatumia kufanya malipo mbalimbali ya serikali. Elimu bado inahitajika katika kuhakikisha ya kwamba masuala haya ya TEHAMA na teknolojia na teknolojia hizi mpya ambazo zinaibukia ikiwemo akili mnemba na teknolojia hiyo ya roboti inaweza kushika hatamu zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Viongozi ambao waliambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika zoezi la kukagua mabanda na lile la kupiga picha wameingia ukumbini. Hii ni ishara kwamba muda wowote kuanzia sasa mgeni wetu atawasili mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa viongozi walioambatana na Waziri Mkuu.
Na serikali bado imeendelea
Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr.
kufanya urahisishaji wa upatikanaji wa vifaa vya TEHAMA ili kuwezesha sasa kila Mtanzania aweze kupata urahisi wa kutumia masuala mazima ya TEHAMA.
Mollel, tunatambua uwepo wako pia.
Tumeona vifaa vya mawasiliano na huduma nyingine za mawasiliano vinaweza kupatikana kwa urahisi hivi sasa, lakini pia sio kupatikana tu kwa urahisi, viweze kupatikana kwa bei nafuu, lakini viweze kuwa na ubora ambao unahitajika, ubora ule ambao unahitajika. Na kwenye matangazo haya nitakuwa naye Saumu Mavura Alikuwepo katika maonesho mabanda mbalimbali ya maonesho huko nje akiambatana na waziri mkuu na ujumbe mwingine ambao amekuwa akiambatana nao akiwemo Waziri Jerry Silaa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa ameambatana naye hapo. So Mavura, tumeona baadhi ya mambo ambayo yameonekana pale ni kuwepo kwa robot yule mwenye kichwa akizungumza. Wewe ulikuwepo pale eneo la tukio na ukaona kwa uzuri zaidi. Unaona safari ya kuelekea katika Tanzania ya roboti kusaidia katika masuala ya kilimo, afya na maeneo mengine inaweza kufanikiwa kwa haraka kiasi gani?
Safari imeanza na kama vile inaendelea. Yule robot kama ulivyomwona pale ni robot ambayo imetengenezwa na vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na katika wote waliotengeneza mmoja kahitimu mwaka huu.
Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na yeye anawasili ukumbini.
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wanafunzi wako chuoni tayari wameanza kufanya kazi na kujielekeza katika namna hiyo. Na alizungumza yule robot, alizungumza hata waziri mkuu pia amekiona ni namna anavyojibu. Unaweza kuzungumza naye, unamuuliza swali, lakini anatumia muda mrefu kukujibu au kusikia kile ambacho umemuuliza na kukifikiria, ni kukitafutia majibu na kurudisha kwa yule aliyomuuliza sasa. Kwa hiyo waziri mkuu amefurahi kweli na akasema kwamba kazi ni nzuri, ila ile teknolojia sasa ya kuhakikisha kwamba anaweza kujibu kwa wakati ili kuokoa muda na wakati mwingine ifanyike ili awe anaendana sasa na kasi ya teknolojia. Kitu kingine Bugdha, uliwaona wanafunzi pale, wale ni wanafunzi wa shule za msingi, shule ya msingi kabisa, wakijivunia serikali yao kwamba imewapa fursa ya kujifunza masuala ya teknolojia. Ni unaona sasa ni jinsi gani ambavyo mwanafunzi kama yule akifundishwa mambo ya teknolojia atakapofika katika ngazi ya juu, unaona namna gani atakuwa tayari ni mtaalamu na amebobea katika maswala ya teknolojia. Wakati huu serikali ambapo inahamasisha watu kutumia masuala ya teknolojia kuunganisha mifumo ili biashara, ununuzi, huduma za kijamii, mambo mbalimbali yatolewe katika mifumo. Huko nyumbani unaagiza, unafanya biashara yako huko nyumbani kwako. Uliwasikia pale pia wanafunzi wakisema kwamba ifikie wakati mwanafunzi huko nyumbani, lakini unaweza kufanya mtihani na katika mfumo ambao utafanya vizuri bila kuweka udanganyifu na masuala mengine. Kwa hiyo tuko katika njia na safari inaendelea, na ipo siku tutakuja hapa tukijivunia mafanikio ambayo yalianza kwa sifuri na sasa namba za soma nyingi na kubwa zaidi.
Wenyewe wanasema, Waswahili wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Nimeona pale kipindi mpo pale nje na wale wanafunzi, nimeona gari kubwa lile likiitwa kwa DigiTruck. Lile gari Saumu Mavura, kwa taarifa tu ni kwamba litapita katika maeneo ya vijiji mbalimbali nchini Tanzania, yale maeneo ambayo hizi huduma za teknolojia na mawasiliano ni ngumu kufikika huko. Kwa hiyo gari hilo litakuwa katika maeneo huyo, na tunaambiwa kwamba gari hilo maarufu kama DigiTruck litakaa kwenye kijiji ama kijiji fulani kwa muda wa wiki mbili. Lengo lake kubwa likiwa ni kutoa elimu ya TEHAMA kwa Watanzania. Na hapa Watanzania ambao wanazungumziwa hapa ni wale Watanzania ambao wa ndani kabisa ambao hawafahamu kuhusiana na hata kuingia kwenye kusearch mbali, kutafuta masuala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kufanya ngazi ya chini kabisa ya kwanza kutumia.
Ngazi ya chini kabisa ya kuanza kutumia masuala ya
Kuna wengine hata kompyuta hawajui. Huko ndio vijiji hivyo ambavyo vinaenda kufundishwa hivyo, wanaenda kufundishwa wakulima wa kawaida kabisa kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakatumia teknolojia katika kutafuta masoko, katika kutafuta mbegu, katika kutafuta washirika wapya wa biashara wa mazao yao.
zao.
Na tunaona hapo ukumbini sasa hivi watu wakisimama, ikiwa ni ishara ya kwamba waziri mkuu mgeni rasmi akiwa tayari kuingia katika ukumbi huu katika kufunga maadhimisho haya.
Mgeni rasmi tayari.
Makofi jamani. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Bubu anawasili ukumbini sasa.
Makofi yakipokelewa na hawa washiriki walioshiriki katika kongamano hili, tayari kabisa kwa hafla rasmi kuanza ya kufunga kwa kongamano hili ambalo limedumu kwa takriban siku 5.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi na washiriki wote, naomba sasa tujiandae kwa heshima ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Brass Band. Tujipongeze kwa makofi mengi. TEHAMA oye! Tanzania oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, naomba tukae. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Waheshimiwa mawaziri mliopo na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Albert Chalamila, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas, mtendaji mkuu wa AUDA NEPAD, Bwana Mohamed Hamis Abdullah, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Sulemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayohusika na miundombinu, viongozi wote mliopo, waheshimiwa mabalozi, watoa mada Na wataalamu wa TEHAMA na washiriki wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, upo hapa muda huu kutuongoza katika hafla ya kilele cha kongamano la 8 la TEHAMA Tanzania chini ya kauli mbiu inayosema kutumia uwezo wa akili unde ama akili mnemba na robotiki katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla hatujaendelea, naomba uridhie tuwakaribishe viongozi wetu wa dini ili tujikabidhi katika uwezo wake Mwenyezi Mungu tupate baraka kwa ajili ya tukio hili. Kwanza nikukaribishe Sheikh Mohamed Konseli, naibu kadhi mkuu wa Tanzania, usogee hapa juu kwa ajili ya dua, akiwakilisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sheikh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kongamano hili la TEHAMA ulijalie ni kongamano la baraka na ulijalie ni kongamano la mafanikio, na yote yaliyokusudiwa katika kongamano hili Mwenyezi Mungu uyatimize. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi wetu wa chama na serikali wape afya njema, wape umri mrefu, hususan rais wetu mpendwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote wa chama na serikali, hususan waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ambaye haliwi jambo jepesi katika dunia hii, ila wewe ndio uliolifanya likawa jepesi, na jambo lolote zito, Mwenyezi Mungu wewe ndio unaolifanya likawa jepesi. Tunakuomba mambo yetu yote ya nchi yetu uyafanye mepesi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba nchi yetu uipe utulivu mkubwa na uipe amani na upendo. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kongamano hili lianze kwa salama na liishe kwa salama. Allahumma nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna ya adhiman yurja likulli adhim kullu amrin adhimin qad ahata bina yazul bihaqqika ya adhim ya adhim ya adhim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله.
Asante Sheikh. Na kuomba sasa kiongozi Kuhani Musa Richard Mwacha kutoka kanisa la Fresh Spring Fellowship, karibu tuongoze kwa sala fupi kwa niaba ya waumini wa dini ya Kikristo. Karibu kiongozi.
Tuombe. Mungu wetu unayeishi milele, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa ajili ya afya njema. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo umekusudia tukio hili la kilele cha kongamano hili la TEHAMA kutukusanya hapa. Asante kwa ajili ya afya njema ambazo umetujalia. Tunaendelea kukuomba uendelee kutupa afya njema ili kwa pamoja, kwa jitihada hizi zote, tuendelee kushirikiana kulijenga taifa letu kwa ajili ya mustakabali wa baraka na ushindi na mafanikio makubwa uliotukusudia. Kipekee tunamleta mikononi mwako Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wake wa rais, akifuatiwa na rais wetu wa Zanzibar pia, Waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wetu wa habari na mawaziri wote, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi na safu zote, tunawaweka mikononi mwako, wape afya njema, wape nguvu, wape hekima na maarifa na ufahamu zaidi, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kulijenga taifa letu na kuliletea maendeleo. Mungu wetu unayeishi milele, wewe ndiye Mungu wa kweli na wa pekee. Katika kila jambo unatupa nguvu za kuanza na kumaliza. Tunaomba utujalie mwanzo mzuri wa tukio hili na mwisho mzuri kwa ajili ya kukupatia wewe utukufu. Laana zote zinazotufuatilia za umaskini, magonjwa, mauti, tunazisambaratisha na kuzilaani kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Na mkono wako wa pekee uwe pamoja nasi kwa kutuongoza na kutufanikisha kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Naomba tuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuwapigia makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini, ninayo heshima sasa kumkaribisha Bwana Mohamed Hamis Abdullah, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa ajili ya kufanya utambulisho. Kama unaona kongamano hili linahudhuriwa na viongozi wengi na wageni pia kutoka nchi mbalimbali. Karibu sana Katibu Mkuu. Makofi mengi kwake.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina jukumu moja tu ambalo ni kufanya utambulisho wa wageni waliopo ndani ya ukumbi huu, na kwa kuanza naomba nianze kukutambulisha meza kuu, ambapo naomba nianze na kumtambua uwepo wa Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas ambaye ni mtendaji mkuu wa AUDAT NEPAD. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Suleiman Kakoso, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu na miundombinu. Na mwisho kwenye meza kuu naomba utambue uwepo wa Dr. Mkunde Maswaga, mkurugenzi mkuu wa tume yetu ya TEHAMA, ndio mwenye shughuli hii ya leo hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la pili ni waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri. Naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Mary Priscus Mahundi, naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, naibu waziri wa Afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la tatu, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wabunge na wajumbe wa kamati ya kudumu ya miundombinu kiongozwa na Mheshimiwa Mohamed Maulud Ali. Pia tunaye Mheshimiwa Godfrey Edelphonse Mwambe, na kwenye kundi hilo tunaye Bi Janice Malangu, katibu wa kamati hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la nne ni makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu. Nianze kutambua uwepo wa Bwana Grayson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia naomba utambue uwepo wa Bwana Nicholas Mkapa, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia naomba utambue uwepo wa Balozi Said Shaibu Musa, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki.
Pia naomba kutambua uwepo wa Dr. Hussein Mohamed Omar, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo. Na mwisho kwenye kundi hili naomba utambue uwepo wa Dr. Charles Msonde, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue kwenye kundi la tano ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kiongozwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wa dini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la sita naomba kutambua waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia na wakuu wa mission wanaowakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na taasisi na mashirika ya kitaifa. Naomba kuanza na kutambua uwepo wa mkuu wa maendeleo ya biashara The Arabic Bank for Economic Development in Africa, BADEA, Bwana Cedric Montecho. Pia naomba kutambua uwepo wa balozi wa Italy nchini Tanzania. Pia naomba utambue uwepo wa balozi kutoka Finland. Naomba utambue uwepo wa balozi kutoka Libya nchini Tanzania. Pia naomba kutambua uwepo wa balozi wa Pakistan nchini Tanzania. Naomba pia utambue uwepo wa balozi wa Korea hapa nchini Tanzania. Naomba kutambua uwepo wa balozi wa heshima wa Lithuania nchini Tanzania. Pia naomba kutambua uwepo wa balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ethiopia. Pia naomba utambue uwepo wa balozi wa Sudan nchini Tanzania. Pia naomba utambue uwepo wa balozi wa Urusi nchini Tanzania. Naomba utambue uwepo wa balozi wa Msumbiji nchini Tanzania. Na pia naomba utambue uwepo wa balozi wa Qatar nchini Tanzania. Na pia mwisho naomba utambue wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa Wanawake pamoja na UNESCO. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa uongozi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari akiongozwa na Bwana Tobias Makoba ambaye ni msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari pamoja na management yote. Naomba tusimame kwa pamoja. Asanteni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa wenyeviti wa bodi za taasisi zilizo chini ya wizara akiongozwa na Profesa Leonard James Msele, mwenyekiti wa bodi ya Tume ya TEHAMA. Pia tunaye Meja Jenerali mstaafu Gauden Salimu Milazi, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Pia naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi Adad Rajab ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Na mwisho kwenye kundi hili naomba utambue uwepo wa Bihawa Ng'ombe, mwenyekiti wa bodi wa TCRA CCC. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la tisa tunao wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tunaye mkuu wa taasisi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabir. Tunaye mkuu wa taasisi wa Shirika la Mawasiliano TTCL. Tunaye mkuu wa taasisi wa Shirika la Posta TPC. Tunaye mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Tunaye mkuu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Tunaye mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania, Kampuni ya Magazeti ya Serikali Tanzania pamoja na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la 10 ni naomba utambue kwa pamoja wakuu wa taasisi za umma na binafsi waliopo wote. Na kundi la 11 naomba utambue uwepo wa wataalamu wa TEHAMA kutoka wizara, sekretariat za mkoa, mamlaka za serikali za mitaa, wakala za serikali, idara zinazojitegemea na taasisi za umma kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba kwa pamoja tusimame. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba utambue uwepo wa vyuo vya elimu ya juu kati vinavyofundisha taaluma ya TEHAMA. Pia naomba utambue uwepo wa watoa mada mbalimbali. Na kundi la 16 naomba utambue uwepo wa watoa huduma za lugha za alama, watoa huduma za afya, Wakalimali wa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Na kundi la 17, naomba utambue uwepo wa wafadhili wa kongamano hili. Tunao Huawei, UNDP na wadhamini wengine wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kundi la 18, ninaomba utambue uwepo wa waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari. Na kundi la mwisho, naomba utambue uwepo wa burudani maana ya brass band. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha na itifaki imezingatiwa.
Tumshukuru Katibu Mkuu kwa utambulisho huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Dar es Salaam umebahatika kuwa mwenyeji wa kongamano hili la 8 la TEHAMA hapa nchini, na kwa kuwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo hapa, naomba uridhie tumkaribishe na yeye aweze kutupa salamu za wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa heshima na taadhima, karibu kwa ajili ya kutoa salamu fupi za Dar es Salaam. Dar es Salaam oye!
Mbona mnajibu kama mjala? Dar es Salaam hoye! Dar es Salaam hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na wizara kwa ujumla na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani kongamano hili limekuwa na muda mrefu kidogo na pengine ndio maana watu kama wana uchovu hivi, lakini naamini baada ya hotuba kidogo fupi ya Mheshimiwa Waziri Jerry itakuja kuwatoa uchovu kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza mimi nishukuru sana kwa wizara kwa ujumla kuamua kufanya jambo hili kubwa hapa Dar es Salaam. Kwa dhati naomba tuwapigie makofi wizara kuiteua Dar es Salaam kuwa mwenyeji. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona kauli mbiu ya mwaka huu ni kauli mbiu ambayo inanikumbusha mbali kidogo, na kwa ufupi sana pengine niseme yafuatayo. Masuala haya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya artificial intelligence, kwa lugha nyepesi sana ni kama kuiwezesha kompyuta au machine kuweza kureason, kuthink, kuact almost sawa sawa kabisa na ambavyo mwanadamu angefanya. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, taaluma ya filosofia huwa ina branches zake, na branch ya kwanza inaitwa axiology, ambayo mara nyingi sana hutrace origin na evolution ya jambo fulani. Lakini branch ya pili na kuendelea kuna logic, epistemology, metaphysics, political philosophy na ethics pamoja na branches zingine. Tumeona moja ya jambo kubwa sana katika artificial intelligence ni kuweza kuempower, kuwezesha machine au kompyuta kuweza kureason. Na katika taaluma ya philosophy, reasoning ipo kwenye logic. Na tunaposema ipo kwenye logic, kama naweza kuiwezesha mashine iweze kufanya kazi kama mwanadamu, maana yake uwezo wa huyo mwanadamu utakuwa almost sawa sawa na kila anachokigundua ama kuweka ule ujuzi ama ule uwezo. Kwa hiyo kama uwezo wa kufikiri na kureason sio mkubwa, maana yake matokeo ya artificial intelligence itakayotokea, tunaweza tukapata kikompyuta ambacho pia wala hakifikiri wala hakireason kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kumbe msingi mkubwa wa kwenye artificial intelligence hii kwa ujumla wake unaanza na mwanadamu mwenye uwezo mkubwa wa kureason, wa kuvumbua, wa kugundua, ili mwisho wa siku tuweze kupata science ambayo inaweza kuwa almost the same na anavyoweza kuact yeye. Kwa mantiki hiyo, mimi niseme tena kwamba tunashukuru sana, tumejifunza mambo mengi hapa, na jambo moja kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba kongamano hili Linaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili, na mimi kama mwana Kiswahili wa kawaida niliamili na kujifunza lugha, kwa maana nililearn na kuacquire language skills. Naona kabisa kwamba tukitumia lugha hiyo watu wengi wanaweza kuelewa mada hii na wakawa msaada zaidi katika kudeliver masuala ambayo tumeyapata hapa mahali pengine, kwa sababu kwetu Tanzania lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema tuna umilisi na utendi, kwa maana tuna competence katika masuala yote, na hivyo ni rahisi sana kuweza kupata knowledge, kuweza kupata skills, na ni rahisi pia kuweza kuwasiliana kwa yale masuala yote ambayo yapo katika hii mada ambayo leo tunaendelea nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishukuru sana wizara kwa jambo hili, na nihitimishe tu kwamba karibuni tena mkoa wa Dar es Salaam, na mkoa wetu upo salama kwa yoyote yule kuweza kuishi hapa. Na wale wenzetu wageni ambao mmetoka mbali, Dar es Salaam ni kubwa sana. It has the population of not less than 5,300,000 people kwa sensa ya mwaka jana. So if you have time, then try to foot around our city, toes up your eyes. We have different tourism attractions ambazo zipo hapa kwetu, na I'm very sure kwamba mtaenjoy na tutajaribisha kwa kila namna kutouch where it hurts na kurealize zaidi furaha ambayo mmekuja nayo na kuondoka nayo. Thank you very much.
Tuongeze tena makofi mengi kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati wa kupata makala fupi inayoelezea maendeleo ya sekta ya TEHAMA. Wataalam, naomba mtupitishe kwenye kipengele hicho. Sauti.
Sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari imechipuka kutoka kwenye vyombo vilivyoundwa na mkoloni wakati huo, kukidhi matakwa na utawala wa kikoloni na uchumi uliolenga kunufaisha wachache, na kuundwa upya na kukuzwa baada ya uhuru na hatimaye kufikia hali ilivyo hivi sasa. Sekta hii imeendelea kukua na kupitia hatua mbalimbali, tena kwa nyakati tofauti, kutokana na mabadiliko na maendeleo ya teknolojia. Makala hii inalenga kuelezea mabadiliko, matukio na maendeleo makubwa yaliyojitokeza katika sekta hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Karne ya 19, mawasiliano nchini Tanzania wakati huo Tanganyika yalikuwa ya asili, yakihusisha njia kama ngoma, moto na mjumbe wa miguu. Hakukuwa na miundombinu ya kisasa ya mawasiliano. Mnamo mwaka 1888, wakati wa utawala wa Wajerumani, iliwekwa miundombinu ya kwanza ya telegraph ikichangia mawasiliano kati ya miji mikubwa kama Dar es Salaam na Bagamoyo. Mnamo mwaka 1914 Wajerumani walitunga sheria ya kwanza ya mawasiliano iliyodhibiti usafirishaji wa habari kupitia mifumo ya telegraph na posta. Mwaka 1961 Tanganyika ikapata uhuru na serikali ya kwanza ilianza kuwekeza katika mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma za posta na kuanzisha redio za taifa. Mnamo mwaka 1977 serikali ilipitisha sheria ya posta na mawasiliano ya umma ambayo ilihakikisha huduma za mawasiliano zinasambazwa kwa wananchi wote bila ubaguzi. Aidha, kufuatia kuvunjwa kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa wakati huo, serikali ilianzisha shirika la posta na simu Tanzania TP&TC na maboresho rasmi ya teknolojia ya mawasiliano yakaanza mwaka 1993 baada ya kuvunjwa kwa shirika la posta na simu Tanzania TPNTC na kuanzisha kampuni ya simu Tanzania sasa TTCL. Posta na Tume ya Mawasiliano Tanzania na Tume ya Huduma za Utangazaji Tanzania. Mabadiliko haya yaliendelea hadi mwaka 2000 ambapo Tanzania iliingia katika zama za kidigitali. Ili kuendana na kasi na maendeleo ya teknolojia katika sekta ya mawasiliano, mwaka 2003 serikali ilianzisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA baada ya kuunganisha iliyokuwa Tume ya Mawasiliano Tanzania TCC na Tume ya Utangazaji Tanzania TBC. Lengo hapa la kuanzisha TCRA ilikuwa ni kudhibiti huduma za simu, utangazaji, posta na teknolojia za kielektroniki. Mwaka 2006 serikali kupitia sheria namba 11 ya mwaka 2006 ilianzisha mfuko wa huduma za mawasiliano vijijini UCSA, ambayo sasa inajulikana kama mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF. Lengo hapa ni kusaidia kuvutia wawekezaji na watoa huduma waweze kuwekeza na kutoa huduma za mawasiliano katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara. Sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kupitia taasisi 9 za serikali imegawanyika kwenye umahususi wa mashirika ya kibiashara, huduma, udhibiti, mfuko, baraza na taasisi wezeshi. Kuna sehemu ya habari. Katika sehemu hii maboresho ya sheria ya huduma ya habari sura namba 229 na maboresho yake ya mwaka 2023, kanuni zake za mwaka 2017 iliyorekebishwa mwaka 2024 yameongeza uhuru kwa vyombo vya habari nchini na kutangaza na kuendesha shughuli zao bila matatizo. Kuundwa kwa bodi ya udhibiti wa wanahabari imeanza kazi mwezi Septemba mwaka 2024. Kuendesha makongamano ya kujadili maendeleo ya sekta ya habari kwa kuwashirikisha wadau wote wa sekta ya habari. Kudhibiti hali ya uchumi wa vyombo vya habari. Tathmini hii imekuwa ni chachu ya kuongeza majadiliano zaidi kwa wadau wote wa sekta, kuona namna bora ya kuboresha sekta na kuishauri serikali ipasavyo. Kuruhusu matumizi ya teknolojia ya utangazaji, hasa maudhui mtandaoni, ambayo yamechangia kuongezeka kwa ajira na vijana wa Kitanzania na kuweka mazingira mazuri kwa vyombo vyote vya habari, hali iliyopelekea vyombo hivi kwa sasa kuwa na uhuru wa kupokea na kutoa habari za matukio mbalimbali yanayojitokeza katika jamii. Sehemu ya pili ni mawasiliano. Huduma za mawasiliano zimejikita katika kuongeza laini za simu kutoka laini milioni 53,182,651 mwezi Juni mwaka 2021 hadi laini milioni 75,588,006 mwezi Juni mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 42.1. Kuongezeka kwa watumiaji wa internet kutoka watumiaji milioni 29,152,713 mwezi Juni mwaka 2021 hadi watumiaji milioni 39,311,477 mwezi Juni mwaka 2024, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 34.8 kwa sasa. Kuongezeka kwa laini zilizosajili kwa ajili ya huduma za fedha mobile money services kutoka laini milioni 33,282,544 Juni mwaka 2021 hadi kufikia laini milioni 55,710,758 mwezi Juni mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 69.4 hivi sasa. Kuongezeka kwa asilimia ya watu iliyofikiwa na mawasiliano ya broadband kwa uwiano wa watu kufikia asilimia 89 3G na asilimia 83 4G mwezi Juni mwaka 2024. Gharama za kupiga simu kwa mitandao ndani ya Tanzania imepungua kutoka wastani wa shilingi 47 kwa dakika hadi wastani wa shilingi 26 kwa dakika ndani ya mtandao na shilingi 28 kwa dakika nje ya mtandao kufikia Juni mwaka 2024, ikiwa punguzo la kati ya asilimia 40 hadi asilimia 44 hivi sasa. Kuingia mikataba ya watoa huduma za mawasiliano nchini kwa ajili ya ujenzi wa minara 758 katika kata 713, ambapo hadi Agosti mwaka 2024 jumla ya minara 255 imekamilika, na aidha jumla ya minara 296 kati ya minara 304 imeongezwa nguvu kutoka 2G kwenda 2G, 3G na 3G na 4G. Utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi pia umefanyika na kutekeleza mfumo huu wa anwani za makazi na kusajili anwani za makazi nchi nzima, ambapo hadi Agosti mwaka 2024 jumla ya anwani za makazi zilizosajiliwa ni milioni 12,843,168. Kufuatia janga la maporomoko ya udongo yaliyotokea Hanang mwezi Desemba mwaka 2023 na mafuriko katika wilaya ya Kibiti na Rufiji mwezi Aprili mwaka 2024, mfumo wa anwani za makazi umetumika katika kusaidia kupata idadi ya kaya zilizokuwepo eneo husika kabla ya janga, kaya zilizoathirika wakiwemo wapangaji, na utambuzi wa watu waliokuwemo kwenye kaya husika umefanyika. Hii ni ikiwa ni pamoja na kuanzisha utoaji wa barua ya utambulisho wa ukaazi kwa njia ya kidigitali kupitia mfumo wa anwani za makazi, na kwa sasa mfumo huu uko kwenye majaribio kwenye kata 13 kabla ya kuanza kutumika nchi nzima. Hatua hii imeondolewa taji la kutembea na kwenda kwenye ofisi za serikali ya mtaa kupata barua husika. Kuanzisha kwa maandalizi ya kutumia mfumo wa anwani za makazi kutatangaza vivutio vya utalii, ambapo kazi inayoendelea hivi sasa ni kusajili vivutio husika kwenye mfumo wa anwani za makazi. Huduma za posta. Moja ni kusogeza huduma kwa wananchi kwa kuongeza wigo wa watoa huduma za posta na usafirishaji na haraka, ambapo watoa huduma wameongezeka kutoka 78 mwaka 2022 hadi 146 Septemba mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 87.2, na kurahisisha utoaji wa huduma za shirika la Posta Tanzania kwa kutumia TEHAMA. Hapa kumejenga mfumo wa ndani unaoonyesha ufuatiliaji mzigo tangu kutumwa hadi kupokelewa, kutengeneza jukwaa litakalokutanisha wauzaji na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali, e-commerce platform, na kisha kusafirisha, kutengeneza program tumizi mobile app inayowezesha wateja kupakua na kutumia huduma za posta kupitia simu janja. Yani sehemu ya tatu ni mradi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Kuendeleza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano ya miji uliolenga kuunganisha taasisi zote za umma kwenye mkongo wa taifa. Kuongezeka kwa wilaya zilizofikiwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano hadi kufikia wilaya 106. Kukamilisha ujenzi wa mkongo wa taifa kufikia mpaka wa Tanzania na nchi ya Msumbiji, na hivyo kuwezesha nchi 7 kufikiwa na huduma za mkongo wa taifa wa mawasiliano. Nchi hizo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi na Msumbiji. Kumaliza majadiliano ya umoja wa watoa huduma za mawasiliano uliopelekea mapato na uwekezaji wa serikali wenye jumla ya kiasi cha dola za Marekani milioni 33. Kuongezeka kwa ukubwa wa mkongo wa taifa kutoka kiwango cha 200 gigabytes mwezi Juni mwaka 2021 hadi kufikia kiwango cha 2000 gigabytes au 2 terabytes mwaka 2024. Uzinduzi wa mkongo wa bahari wa 2 Africa wenye uwezo wa kukusanya kiwango kikubwa 17 terabytes hadi 180 terabytes. Kufikisha huduma za intaneti kwa Wi-Fi kwenye maeneo ya umma ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii cha Lungemba Mafinga, eneo la Nyerere Square Dodoma, ndaki ya habari na elimu angavu CVE, Chuo Kikuu cha Dodoma, soko la Tabora, Kiembe Samaki Unguja na soko la Buhongwa Mwanza. Kuongezeka kwa kiwango cha uunganishaji wa taasisi za serikali na miundombinu ya mtandao wa kasi, broadband infrastructure, kutoka asilimia 20 mwaka 2021 kufikia asilimia 50 Juni mwaka 2024. Tuangalie usalama wa mawasiliano. Kuanzishwa kwa sheria ya makosa ya mtandao Cyber Crime Act ya mwaka 2015 iliyolenga kudhibiti matumizi mabaya ya teknolojia ya kidigitali kama vile udukuzi na ulaghai wa mtandao na kuweka msisitizo wa ulinzi wa mtoto mtandaoni. Uanzishwaji wa uundaji wa mfumo wa takwimu za makosa ya kimtandao unaowezesha ubadilishanaji wa taarifa kati ya mahakama, jeshi la polisi na ofisi ya mwendesha mashtaka ili kutoa taswira halisi ya makosa ya kimtandao kwa Tanzania. Kuanzisha kwa ofisi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Dodoma na Zanzibar kuiwezesha Tanzania kuwa kinara wa ubora wa usalama mtandaoni ikiwa katika daraja la kwanza na kuongoza Afrika Mashariki na Kusini kwa mujibu wa ripoti ya tathmini ya ukomavu wa usalama mtandaoni Global Cyber Security Index GCI ya mwaka 2024 iliyofanywa na Shirika la Mawasiliano Ulimwenguni ITU.
Kwa ulinzi wa mtandao na wenyewe unataka kuwa na walinzi waliojipanga katika kulinda. Kwa ukienda pale TCRA tunayo Tanzania CERT ambayo ni kituo mahususi kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya ulinzi, kuanza kutambua mashambulizi tokea yanapangwa. Lakini kwenye Tanzania CERT ziko seti za sekta mbalimbali. Iko sekta ya benki, iko sekta ya habari, iko sekta ya afya. Kila sekta imetengewa kitengo chake. Kwa kazi inayofanywa na TCRA ni wakati wote kuwa makini, kulinda mtandao na kujua viashiria vya uvamizi ama attacks za mtandao na kuwataarifu wahusika. Kwa ni kazi ile ya intelligence unayofanya kwenye intelligence ya physical, sasa ni intelligence ya kimtandao. Kwa hiyo tumejipanga na zote hizi lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye yeye wakati wote amekuwa akiwezesha, amekuwa akitoa maelekezo na amekuwa akitusimamia sisi katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu, na ndio maana jarida hili la kimataifa halijapendelea Tanzania, ama taarifa iliyotoka ni taarifa ambayo imefanyiwa uchunguzi ndani ya dunia nzima, ndani ya nchi zote za Kiafrika, na Tanzania imeibuka kinara.
Kutoa ufadhili wa mafunzo ya muda mrefu kwa wataalamu 40 wa TEHAMA kwenye eneo la teknolojia zinazoibukia. Pili ni kuanza kutumika kwa mkakati wa kitaifa wa uchumi wa kidigitali wa mwaka 2024 hadi 2034 kwa lengo la kuongeza matumizi ya kidigitali katika huduma zinazotolewa na serikali na zitakazotolewa na sekta binafsi. Tatu ni kuandaa mfumo jumuishi ujulikanao kama Taasisi Technology Stack utakaojumuisha mifumo mitatu ya jamii namba, jamii malipo na jamii data.
Leo kwa dunia ilivyo, akili bandia, artificial intelligence na robotics ndio vitu ambavyo vimechipukia na ndio vinashika kasi. Na utafahamu kwamba katika nchi ambazo zimeanza kutumia akili bandia za kwanza, Tanzania ni mojawapo. Leo kwenye mifumo yetu inayotumiwa na mahakama zetu Tanzania, tayari artificial intelligence inatumika. Lakini katika mipango yetu ya kubuni na kuendelea kuandika mifumo mbalimbali, tunaendelea kutumia akili mnemba kwenye mifumo yetu ya serikali. Kila mifumo inayobuniwa inawekewa an element of artificial intelligence ili kuweza kusaidia Kufanya kazi zile ambazo ingewezekana zikafanywa na binadamu, lakini kuweza kuzicontrol ndani ya mfumo zikamsaidia Mtanzania. Na nia hasa ni nini? Kufanya social service provision kwa maana ya huduma kwa Watanzania kuwa rahisi, lakini na contribution kwenye GDP ya nchi kwa maana ya ukuaji wa uchumi.
Haya, tujipongeze kwa makofi mingi kwa hatua tuliopiga tangu tunapata uhuru na mpaka hapa tulipofikia. Tanzania oye! Haya, asante Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upo hapa kwa ajili ya kutuongoza kwenye hafla ya kilele cha kongamano la 8 la TEHAMA Tanzania. Sasa ili kujua zaidi kuhusiana na kongamano hili, lakini pia kuna tuzo, naomba nimkaribishe Dr. Nkundwe Mwasaga, Mkurugenzi Mkuu Tume ya TEHAMA, aweze kutupitisha katika eneo hilo. Wale wataalamu wa vile vifaa vya kutafsiri ya mheshimiwa hapa haiko vizuri. Madam hapa, yes. She's not happy.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, itifaki imefuatiliwa. Nilikuwa napenda kuanza kwa kutoa takwimu. Kwanza, hili ni kongamano la 8. Tumekuwa tumefanya makongamano 7, yote yanaangalia changamoto za mwaka huo ambazo Tanzania inaziangalia na jinsi gani ya kupanga mipango ya kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo tukiangalia tangu tulivyoanza mwaka 2017 mpaka sasa hivi tumekuwa tunagusa teknoloji mbalimbali, lakini mara nyingi tunaziangalia jinsi gani hizo teknoloji zitasaidia kuleta maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa kuwa kuangalia maendeleo yanayoenda duniani na jinsi Tanzania ilivyo sasa hivi piga hatua, mwaka huu tukahakikisha kwamba kongamano letu linaangalia masuala ya akili unde au akili mnemba na mambo ya robotic, ili tuangalie jinsi gani hayo mambo yanaweza yakaleta mapinduzi ya kiuchumi na ya kijamii. Sasa kongamano letu hili wakati tunaanza mwanzo lilikuwa linachukua siku 3, kuanzia mwaka jana tukaamua kuchukua siku 5 mfululizo, ni kama wiki nzima. Na tumefanya hivyo kwa sababu kubwa kwamba Tanzania tunahakikisha kwamba tunajenga uchumi wa kidijitali ambao ni jumuishi. Na kwa kuwa jumuishi, kuna makundi ambayo inabidi tuyaangalie ambayo tunatakiwa tuende nayo kwa pamoja sasa hivi, kwa sababu hiki tunachotaka kufanya ni mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo siku ya kwanza tunaangalia, ambayo ilikuwa ni tarehe 13, tulikuwa tunaangalia mafanikio na changamoto ambazo wanawake wanakutana nazo katika sekta hii ya TEHAMA. Na siku ya pili ilikuwa tunaangalia mafanikio na changamoto kwa vijana katika eneo hili. Siku ya tatu ndio siku ambayo kongamano lilianza, ambayo kulikuwa kuna mada nyingi ambazo zilikuwa zimejadiliwa. Kwa hiyo ningependa kuanza kama ifuatavyo. Siku ya kwanza kulikuwa kuna mawasilisho na majadiliano 8 ambayo tuliangalia mada mbalimbali zinazohusiana na mafanikio vile vile na changamoto. Tulikuwa tunaangalia kwanza nafasi ya mwanamke iko vipi kwenye dunia sasa hivi ya akili unde ya duniani. Mambo gani ambayo inatakiwa tuyaangalie na tuyarekebishe, tuhakikishe kwamba wote tunaenda kwa pamoja. Pia tulijadiliana kuhusiana na kampuni changa au startups zinazoitwa zinazoongozwa na wanawake wenyewe. Na tulijaribu kuwaalika wanawake ambao wamefanikiwa kwa Tanzania katika eneo hili. Kwanza kuonyesha kwamba haya mambo yanawezekana na kuonyesha ni njia gani ambayo wanaweza kuwasaidia wanawake wengine waweze kuwepo. Kitu tunachokifahamu kwamba wanawake ni wajasiriamali kwa kawaida yao. Kwa hiyo wakipata Teknolojia hizi zitawasaidia kufanya shughuli zao vizuri na kufanya vitu viwili vikubwa katika uchumi wetu wa Tanzania. Cha kwanza, kutengeneza kazi. Kwa hiyo tulijadiliana vitu vingi, na ile siku majadiliano yote na wachokoza mada wote walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa sana na ilikuwa ni nzuri. Siku ya pili ilikuwa ni ya vijana. Pia tuliangalia masuala hayo hayo, changamoto zipi na vitu gani ambavyo wao wanavitaka. Tuliangalia masuala ya jinsi gani ya kupata mitaji, jinsi gani ya kuanzisha kampuni, jinsi gani ya kuhakikisha kwamba kampuni zinatoka nje ya nchi. Lakini mgeni rasmi, ningependa kuelezea kitu kimoja ambacho kiliwagusa watu wengi katika ile siku ya pili. Ilitugusa sisi na iliwagusa watu wa nje. Walikuja vijana wa sekondari wa shule ambazo ni za ya mchepuo wa Kiingereza na zile shule ambazo ni mchepuo wa Kiswahili, ambao walionyesha umahiri mkubwa katika hii teknolojia ya robotic na akili unde, ambayo kila mtu ilionyesha kwamba sio tu hii teknolojia iko Tanzania, lakini teknolojia sasa hivi imefikia katika elimu ya sekondari, ambalo hilo ni jambo kubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa jinsi ambavyo tunaongoza nchi yetu. Kwa hiyo iliwavutia watu wengi, na hao vijana wanaenda kushiriki katika mashindano ya akili unde na akili mnemba nchini Uturuki. Alafu siku ya tatu tulikuwa tuna majadiliano matano ambayo yaligusa, na siku ya tano ambayo ya leo tumefanya majadiliano mawili. Mawasilisho ya kitafiti yaliyofanyika. Siku ya kwanza yalikuwa mawasilisho ya kitafiti matano yaliyotoka sehemu mbalimbali, siku ya pili 12, siku ya tatu matano, na leo hii ni matatu kama nilivyosema mwanzo. Sasa katika kongamano hili kwa mara ya kwanza tumepata uitikio mkubwa sana wa watoa mada kutoka nje. Tumepata watoa mada kutoka Marekani, tumepata idadi kubwa sana ya watoa mada kutoka Umoja wa Ulaya ambao walitoka nchi Finland, wametokea Estonia, wametokea Italy. Tumepata watoa mada kutoka Afrika Kusini, tumepata watoa mada kutoka Asia na Mashariki ya Kati. Kwa maana hiyo, ili kongamano ni kongamano lenye sura ya Kiafrika. Na nasema hivyo kwa sababu leo hii mgeni rasmi utashuhudia utoaji wa zawadi wa mashindano ya kwanza yaliyoanzishwa Afrika kwa ajili ya vijana katika eneo la akili unde au akili mnemba na mambo ya robotic. Kwa hiyo tukiangalia hayo yote kwa ujumla, kongamano hili la TAIC sasa hivi lina sura ya Kiafrika kabisa. Sasa nikija katika masuala ya mada gani ambazo tuziangalia, nitaenda kwa haraka kidogo. Tuliangalia kwanza jinsi gani ya kutengeneza rasilimali watu katika eneo la akili unde na akili mnemba na mambo ya robotic. Pia tuliangalia namna gani ya kutengeneza akili unde ambayo itasaidia vitu viwili, kutengeneza jamii ambayo inatumia teknolojia hiyo na kuitengeneza jamii ambayo inatumia knowledge katika kufanya shughuli zake. Pia tuliangalia masuala jinsi gani ya kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya akili unde, kwa sababu kama video ambayo ilionyesha ulivyosikia, ili akili unde iweze kufanya kazi vizuri, mazingira wezeshi ni msingi sana yaweze kuwepo. Kulikuwa mpira na majadiliano ambayo yalikuwa yanahusiana na kuna eneo la TEHAMA ambalo linaitwa Digital Public Infrastructure. Hizi ni miundombinu kama ya barabara tulikuwa nayo ambayo inawezesha bunifu mbalimbali ziweze kufanyika. Sisi kama Tanzania tumepiga hatua kubwa katika eneo hili, na kutokana na hilo, kwa kupitia na wadau wa maendeleo ambao tunafanya kazi nao kwa pamoja, tulikuwa tuna majadiliano kuhusiana na jambo hilo ili kuangalia jinsi gani tunaweza tukashare hali ambayo tumeifikia tuweze kuwasaidia na wenzetu wa Afrika waweze kufanikiwa kama tulipofanikiwa tulipofika sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa tunafahamu kwamba kuna soko huru la Afrika ambalo linajengwa, sisi kama Tanzania tumekuwa ndio kinara wa kuweza kutengeneza hii teknolojia stack ambayo umeisikia, tumeelezea, Na tuko tayari kuanza kufanya au kubadilishana taarifa na nchi nyingine katika masuala ya cross border. Kwa hiyo katika majadiliano tulikuwa tunafanya ni jinsi gani tumeweza kufikia na jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba tuka share hicho tulichokifikia na watu wengine ili kutengeneza ili soko huru la Afrika liweze kufanya kazi vizuri. Na sehemu ya mwisho tulikuwa sasa tunaangalia jinsi gani tunaweza kuichagiza hii akili unda na kujadiliana na wenzetu ili kujua kwamba tunawezaje kukawa Tanzania ndio ikawa kitovu cha eneo hili kuweza kutengeneza kampuni nyingi za vijana haswa ambazo zitakuwa zinaweza zikatoa huduma Tanzania na zikatoka nje ya mipaka ya Tanzania na ikiwezekana kwa dunia nzima. Kitu kimoja kikubwa ambacho tumekifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona vijana wa University of Dar es Salaam walivyokuonyesha robotic walioitengeneza, na ilikawa ukizungumza Kiswahili kidogo inachukua muda. Jana tumesaini makubaliano na taasisi ya Italiano ambayo itatupelekea kutengeneza mfumo ambao unaitwa Large Language Model ya Kiswahili. Ni mfumo wa Kiswahili ambao sasa utafanya zile robot ziweze kuzungumza Kiswahili kama kawaida tunavyozungumza wote. Ili kwetu sisi ni jambo kubwa. Kwanza linaifanya Kiswahili kiweze kuwa ni kikubwa katika eneo lote la akili mnemba la dunia na mahali popote. Ubunifu mkubwa sana baada ya kutengeneza hiyo large language model, kwa sababu itatupelekea kutengeneza model kwa ajili ya walimu, afisa ugani katika specialization zote ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo kwa hilo tumepiga hatua kubwa na tunaelekea vizuri. Ningependa kuelezea waliotuwezesha mpaka kutufikisha sasa hivi katika kongamano hili. Wafadhili waliotufadhili ni kama ifuatavyo. Kuna Huawei, UCSAF, FSDT, UNDP, UNCDF, Umoja wa Ulaya au EU, TTCL na Liquid Technologies. Na sponsor ambaye au mfadhili mkubwa kuliko wote katika hawa ni Huawei ambaye tumekuwa naye katika makongamano yote. Kwa hiyo wao udhamini wao umekuwa ni very consistent. Na kuna watu ambao wamefanya maonyesho hapa. Wafanya maonyesho ni kama wafuatao: Liquid Intelligence Technologies, Maisha Computers, E-Government Authority, TTCL, Softech Consultants, QSoft, Cybergen Company Limited, Flashnet, Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHAMA, UCSAF, Huawei, Isaka Tanzania Chapter, Tigo Tanzania, Tanzania Port Authority, Shirika la Posta, Bohari ya Madawa, Umoja wa Ulaya, Smart Africa Group. Na katika kongamano hili tumekuwa tuna wenzetu ambao tumesaidiana kuifanya kongamano liwe zuri zaidi, au kwa Kiingereza wanasema conference partners, ambao ni Smart Africa Group na Bluefin Technology. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jambo la kipekee ambalo nilipenda kuweza kuelezea. Tulipata ufadhili wa aina yake kutoka UNDP ambao waliwawezesha vijana 50 wenye kampuni ndogo ndogo za startup ambao uliwaona katika lile eneo la nje kabisa, kuweza kuonyesha shughuli zao, na kusema kweli zimefana na wameweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tumekuwa na hawa wanaofanya maonyesho, lakini kuna vijana wenye kampuni zao ndogo za startup za Tanzania ambao wako 50 au ni wachache kati ya vijana wengi ambao wamechukua fursa kubwa katika eneo hili la TEHAMA Tanzania na kuanzisha kampuni zao. Kwa hiyo nakushukuru sana kunisikiliza, asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayo yalikuwa ni maelezo mafupi kuhusiana na kongamano letu la 8 la TEHAMA pamoja na tuzo. Na sasa ninayo heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas. Yeye ni mtendaji mkuu wa AUDA NEPAD, ili tuweze kusikia salamu kutoka kwenye taasisi hiyo. Madam, you are most welcome to deliver your remarks. Makofi mengi kwake. Bado makofi mengi. Wenzetu wamekuja kutuunga mkono hawa, tuwapongeze tena kwa makofi mengi.
Thank you very much, my brother. Honorable Kassim Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Jerry William Silaa, the Minister of Information, Communication and Technology, the Regional Commissioner who was here with us this morning and his representative, the PS, the Permanent Secretary of ICT, thank you very much for the insightful message you just delivered. Distinguished guests, ladies and gentlemen, but most importantly, our youth community that have really decorated this conference. Your innovation, your energy, your intellectual capacity is the hope for Africa. And I want to salute you and greet you. It's both a great privilege and an honor to stand before you at this important gathering where we are convened not only as participants, but as leaders that are committed, determined to support the youthful energies, to support this innovative mind of ours, to support the only particular asset that Africa has, and to chart the course for Africa's digital future. Today, we come together to celebrate the 8th Tanzania Annual ICT Conference of 2024. This conference underscores our shared commitment to leveraging ICT as a powerful engine for socioeconomic transformation, like the PS just alluded to. Let me begin, ladies and gentlemen, by extending my heartfelt congratulations to the government of the United Republic of Tanzania through the leadership of my dearest sister, Her Excellency Madam Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, who is now the only women president in the continent, for the remarkable strides the country is making in taking this country forward. From the launch of the high-speed electric train system to the ongoing expansion of connectivity across the country, Tanzania is an example of what is possible when there is a clear vision, strong political will, and strategic investment. And Mr. Prime Minister, I want to say thank you very much for your result-oriented leadership, for focusing on results and making sure that the future is bright for Tanzania, a true Tanzania, to the rest of the continent. Tanzania's achievements set a benchmark not only for the Eastern African region, but for the entire African continent. And it is an inspiration to see how the nation is using technology as a key enabler of sustainable development. By spearheading innovation, you have placed Tanzania on the global map as a trailblazer in digital transformation. It is with this solid foundation that we now turn to the exciting prospects ahead. The theme of today's event, Unleashing the Power of Artificial Intelligence and Robotics for Socioeconomic Transformation, resonates well with a series of groundbreaking initiatives we are launching today. I'm truly impressed, Prime Minister, and excited what I saw about the Tanzania Jamii Exchange, the African AI and Robotics Center, and the Tanzania Technology Stack. I am confident all these and other initiatives are set to reshape the technological landscape of not only Tanzania, but the entire African continent. I would like to seize this opportunity to also thank the young minister that we have here for his leadership and And the PS and all his team. Really, it's so wonderful to see you in action. Notwithstanding the progress we are making, however, as a continent in advancing our AI and tech capabilities, Africa still lacks other regions in the domain of fourth industrial revolution, particularly in AI development, due to several, as you know, critical challenges. The continent invests less than 1% of its GDP in science, technology, research and innovation, which are central to AI development, well below the global average of 2.5%, with Europe's 2.1% and North America's investment of approximately 3.1%. This underinvestment hampers the cultivation of research capacity and local AI talent, with only 2% of global AI research originating from Africa. Limited quality data availability and inadequate infrastructure further hinders progress, while a severe shortage of skilled professionals exacerbates these issues. Many experts migrate to better opportunities in the global north, abroad, further exacerbating the skill gaps in the continent and an underdeveloped and often fragmented policy landscape has been really a problem for Africa. Moreover, reliance on foreign technologies, low public awareness, and challenges in interdisciplinary collaboration are impeding AI development across the continent. However, it's not all doom and gloom like what we have witnessed today. As we scan across the continent, we can see a silver lining because of the actions of our youthful digital natives who are enthusiasts when it comes to new technology innovations. We can already see how AI and other fourth industrial revolution digital tools are providing us as Africans with the unique opportunity to leapfrog traditional barriers to development. We have hope. In country after country, technological innovations and their applications are driving socioeconomic growth and transformation, improving livelihoods and transforming industries. Let us look at Kenya and the fintech revolution led by M-Pesa, which has transformed the financial landscape, bringing financial inclusion to millions who were previously underserved by traditional banking systems. In Nigeria, the booming tech ecosystem driven by startups like Paystack raised over 1.2 billion in venture capital in 2023, fueling innovation and growth across multiple sectors. Government-led initiatives, countries like Rwanda, South Africa, Kenya, Ghana, and what I see here in Tanzania, have launched national AI strategies or initiatives to promote AI research and technology development. For example, both Rwanda and South Africa host centers for the Fourth Industrial Revolution and the African Institute for Mathematical Sciences. These successes and these success stories around Africa and many others are a testament to the power of technology in driving African progress. What do we do in AUDA-NEPAD? At AUDA-NEPAD, we firmly believe that our greatest asset as Africa is its people, particularly the potential of our youthful population, the digital natives. Allow me to mention just key initiatives that touch on our digital natives. In 2022, we co-launched the Energize Africa initiative with the Afrexim Bank, which focuses on fostering innovation through research hubs, enhancing public sector efficiency, and promoting entrepreneurship to improve socioeconomic well-being. Ladies and gentlemen, I went around Africa and we have seen so many hubs, innovation hubs. And what I see Is sometimes encouraging, but sometimes discouraging, because there are no standards for these innovation hubs. Some are just skeleton with one or two computers, and no one can use them. Some don't even have any facility, but a name on there and a development partner attached to that. And therefore, as AUDA-NEPAD, what we want to do is map out all the innovation centers, benchmark them with the excellent centers that we see elsewhere or the hubs that we see elsewhere, and set standards for Africa so that any partner that comes to help us will have to really meet the minimum standards that is required for Africa's growth and transformation. Second one is promoting youth entrepreneurship. Our agency recognizes the huge potential technology holds to address the fundamental problem of our continent, the youth unemployment. In this regard, we have oriented our MSME program, the 100 million MSMEs, to support youth in technology to go beyond just innovating. We want to help them use their innovations to create new businesses and scale them up where they already exist. We want to turn our young people into employers instead of being the job seekers. In line with this, we have empowered 70,000 micro, small and medium enterprises through training in business management and logistics, mobilizing $84 million in financial guarantee funds across countries such as Ghana, Nigeria, Malawi, Tanzania, and Zambia. And this is very critical and very important, but what we need to insist is that for any startup, for any MSME, a judicious mix of all the support that they require has to be met. It's not just enough to just give a piece of that support, because you turn around and the MSME is never there, is no more there. And therefore, we need to really make sure that the ecosystem is built for these MSMEs to thrive. Our Africa Skills Initiative has provided vocational training to over 200,000 youth, facilitating job placements for 60,000 young Africans in sectors such as ICT, agriculture, and renewable energy. Additionally, over 50,000 rural youth have gained access to quality education through the digital platforms, effectively addressing the youth demographic dividend by building skills for the future. And we would like really to make sure that we connect with the innovation that I just saw. And we need to scale it up and upscale it. And that will be part of our knowledge building process that we have engaged in. In February 2024, AUDA-NEPAD launched the Africa Youth in AI and Robotics Competition together with Elevate AI on the Calestous Juma Executive Dialogue, bringing together Africa's brightest minds to promote innovation and problem solving through technology. Designed with these strategic partners, the competition empowers Africa's youth by providing a platform to tackle real-world challenges using AI and robotics. We are delighted, Your Excellency the Prime Minister, that we received more than 1,000 project submissions from across the continent, covering critical sectors such as education, healthcare, agriculture, climate, and fintech. This highlights the desire of our digital natives to explore and unlock their potential to solve Africa's problem. I am impressed by the quality of innovations we have seen here, such as the robotic-assisted solution for elderly care and an AI-powered water purification system for improving access to clean water in rural communities, which highlights the potential of applied AI and robotics in Africa. One of our latest programs, which we recently initiated, is the Africa Demographic Dividend and Sexual Reproductive Health Program, wherein we work with member states and regional economic communities in harnessing Africa's demographic dividend potential By advancing the sexual and reproductive health interventions to improve health outcomes and promote sustainable development. And this is part of the ecosystem that we build around the young ones. All these elements align with Tanzania's ongoing efforts, as demonstrated through the ICT conference, and present a great opportunity to adopt Energize Africa initiative to its own national context. And therefore, I am here actually to launch a program, and Tanzania is one of the beneficiaries, and we would like to give $1 million in support of the health sector. And I'm glad that the Deputy Minister is here, and we will be signing a memorandum of intent today. And this will be scaled up as we go on. It is just a 5 years program, and this is just for the first 1 year. And then we will see and expand it. Over the past couple of days, our technical teams, as you know, have been discussing how AUDA-NEPAD can expand our support to Tanzania on the work you are currently doing to advance AI, robotics, and other technologies. In this regard, I would like to share 7 specific areas for immediate action. The first one is the development of a national AI strategy and sector-specific AI guidelines and application, and we will be working with the ministry. The second one is establishment of a comprehensive AI governance and legislation mechanisms. The third one is the development of a digital readiness index to enable us to mobilize resources for countries that are ready. And the fourth one is domestication of the AU data governance framework. The fifth one is strengthening AI policy and regulatory capacity and oversight mechanisms. The sixth one is launching of advocacy and public awareness campaigns all over the country and in the continent. And the seventh one is introducing platforms such as the African Panel for Emerging Technologies and the Calestous Juma Executive Dialogue to a wider community. Distinguished guests, ladies and gentlemen, comrades and friends, as we gather today, let's draw inspiration from our past to forge a brighter future for all with the energies of our young ones. Innovation is not just essential, it is the very lifeblood of our progress, and our most valuable resource lies within our youth. Young minds, your creativity, energy, and ambition are pivotal in unlocking Africa's vast potential in this digital age. And like I said, you are our hope. By harnessing your talents, we can drive an inclusive and sustainable digital transformation where groundbreaking AI-driven products are developed in Africa by Africans and for the world. Together, your innovative ideas and hard work will shape our continent's destiny and create a future filled with opportunity for all Africans. The journey ahead is bright, and I invite each of you to be an active participant in this transformation. You young ones, thank you very much for being patient with us. I thank you all.
Tuongeze tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Nardos Bekele Thomas, mtendaji mkuu wa AUDA NEPAD. Sasa wakati si rafiki nasi, tuna wazungumzaji watatu, baadaye tutamkaribisha Mheshimiwa Waziri. Naomba sasa tupate salamu kutoka BADEA, Bwana Cedric Montecho, mkuu wa maendeleo ya biashara. 2 minutes. Okay? Yes, 2 minutes. Remarks and not a speech.
Good morning, Dear Excellency. As I'm a messenger, I have to read the full message of His Excellency, Dr. Sidi Ould Tah, The President of BADEA. Your Excellency Kassim Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania. Your Excellencies, Honorable Ministers, Her Excellency Bekele Thomas, CEO of AUDA NEPAD, distinguished guests, member of the ICT and Artificial Intelligence community, dear winners of the competition of the Africa Intelligence and Robotic, all protocol duly respect observed. Since I have 2 minutes, I will be obliged, Your Excellency, to speed up the pace and convey the apologies of His Excellency Dr. Sidi Ould Tah, the President of BADEA, not being able to attend this important gathering. BADEA President could not be here in Dar es Salaam because of some engagements in Saudi Arabia, our head office, and he would like to convey to the government his high appreciation and the commitment of BADEA on this important event with a diamond sponsorship of this inaugural competition, which speaks volume of the bank commitment to promote knowledge and capacity building development for ICT infrastructure. Your Excellency, please kindly convey to our appreciation to Her Excellency Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. BADEA, before I go in the details, I would like to present to you that BADEA has celebrated its 50th anniversary this year, and the United Republic of Tanzania was our first partner in 1974 with a national maize production unit that we have financed in 1974, followed by many other projects, the Unganja Zanzibar Road Project, the Bukombe Isaka Road Project, the State University of Zanzibar, for a cumulative portfolio of financing in Tanzania of half a billion dollars, in details $475 million as at April 2024. And as we speak, a finance team of BADEA is currently in Zanzibar to finance the State University of Zanzibar. BADEA has also brought in 2022 a list of Saudi and Omani investors through his private window to meet the private sector community here in Tanzania. BADEA commitment to SADC was marked by the signing of an MOU with SADC in Zimbabwe the 15th August of 2024 in the margin of the SADC State Meeting Summit, which marked our commitment and legacy financing history worth of 400 projects of more than $2 billion from BADEA and project worth of $8 billion from the Arab Coordination Group members, OPEC Fund, Saudi Fund, Islamic Development Bank, Kuwait Fund, and the like. Distinguished guests, Your Excellency, I should also underscore that BADEA has launched in the margin of the AU Summit in Ghana on 21st July 2024, a coalition of Arab Africa Financial Consortium under the leadership of His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of Ghana. To close, Your Excellency, Mr. Prime Minister, BADEA President, His Excellency Dr. Sidi Ould Tah, would like to reiterate BADEA commitment to support the economic and social development of United Republic of Tanzania. And as I indicated, a team is currently in Zanzibar on the financing Of the State University of Zanzibar. And His Excellency is conveying to you, Her Excellency Dr. the President of Tanzania, that we look forward to more social economic development project financing and wish the youth and the AI and robotic competitors a successful conference. Thank you.
Jamani, tuongeze tena makofi mengi kwa kiongozi kutoka Badea. Tunakwenda kuwakaribisha wadhamini wetu, wako wengi, lakini ambao wamepata nafasi ni wawili, UNDP na Huawei. Let us start with UNDP. Sponsors, yuko wapi? Karibu, karibu sana. Tumkaribishe kwa makofi mengi. 2 minutes.
Thank you, Director of Ceremonies. Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Jerry William Silaa, Minister of Information, Communication and Information Technology, Honorable Albert Chalamila, Dar es Salaam Regional Commissioner, Madam Nardos Bekele Thomas, CEO of African Union Development Agency, Dr. Nkundwe Moses Mwasaga, Director General of ICT Commission, distinguished delegates, Mabibi na Mabwana, good afternoon. It is a great honor to join you as we conclude this impactful conference under the theme, Unleashing the Power of Artificial Intelligence and Robotics for Socio-Economic Transformation. This conference comes at a time when Tanzania is shaping its development trajectory through the development formulation of the Tanzania Vision 2050, whose realization will need to harness the power of emerging technologies, including artificial intelligence and robotics, for its success. As UNDP, we are proud to have sponsored this event because we recognize that the journey toward a sustainable future demands that we embrace emerging technologies. AI and robotics are no longer just tools of innovation, they are enablers of development across education, health, agriculture, and beyond. They represent an opportunity to accelerate Tanzania's ambition to transition to an upper middle income economy. According to recent reports, AI has the potential to boost Africa's economy by $1.5 trillion, or half of the continent's AI market, half of the continent's GDP, if African businesses can capture just 10% of the global AI market. Tanzania too stands poised to benefit from this technological revolution, and this conference is evidence that Tanzania is positioning itself to be at the forefront of this revolution. As Tanzania's development partner, we are delighted to contribute to this endeavor. As we come to the end of this conference, let us reflect on some of the main messages and takeaways emerging from the presentations, discussions, and best practices showcased over the past few days. I will pick just a couple of them. It has been extensively discussed during the past few days that in order to fully benefit from artificial intelligence revolution, there is need to continue investing in robust digital infrastructure and expanding internet access in order to close connectivity gaps, which is already happening in Tanzania and in many places. More importantly, the country must foster AI skills and talent development through education and training to enhance local innovation and entrepreneurship. It is also crucial to ensure inclusiveness and responsible AI use by adopting appropriate governance frameworks, which fortunately the government of Tanzania is already putting in place. Tanzania could also benefit from leveraging AI for key sectors that I've mentioned, including tourism, to improve productivity and service delivery. Finally, establishing partnerships and collaboration with players in the private sector and academia in Tanzania and in other countries will be essential to sustain innovation. I'm glad that this conference has brought many delegates from outside Tanzania to learn and share experiences from their own countries. And as I conclude my brief remarks, let me emphasize that this conference has only provided a platform for engagement and exchange of ideas and partnerships. But real action lies ahead and outside this conference room. In this regard, Honorable Prime Minister, UNDP stands ready to continue working with all partners and the government to ensure Tanzania reaps and the full benefits of these technologies through implementation of real initiatives on the ground, building on the work that we are already doing in the country. For instance, with the support of our partners at the European Union, UK FCDO, UNDP through its Funguo program is enabling innovative ventures to refine their businesses, their business models, and scale them up. A few of these, Mtabe and Smartco in education, Kilimo, Maendeleo, and Mazao Hub in agriculture, are leveraging the power of AI to accelerate development in their respective sectors. Our accelerator lab in Zanzibar is applying AI to analyze tourist sentiment data in real time, helping the tourism sector to make data-driven decisions for better resource management. Our goal is to foster inclusive, responsible, and impactful digital transformation where AI empowers everyone, leaving no one behind. I therefore look forward to continuing this journey with all of you as part of UNDP, building a future where AI and robotics drive Tanzania's socio-economic progress. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.
Kunisikiliza.
Kunisikiliza.
Okay.
Thank you.
Makofi tena mengi, mwakilishi kutoka UNDP. Asante sana. Na sasa tupate salamu kutoka kwa wadhamini wengine. Huawei. Huawei. You're most welcome. 2 minutes. Okay? Karibu.
Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania. Honorable Jerry William Silaa, Minister of Information, Communication and Information Technology. Honorable Albert John Chalamila, Regional Commissioner of Dar es Salaam. Mr. Mohammed Khamis Abdullah, Permanent Secretary of Ministry of Information, Communication and Information Technology. Dr. Nkundwe Moses Msagha, Director General of ICTC. Honorable guests, distinguished guests, Machami Mawume. First of all, I'm honored to stand before you on behalf of Huawei Tanzania to deliver these remarks. I would like to thank the organizers for the invitation and the opportunity here among so many distinguished guests and leaders as we discuss the digitalization of this beautiful country. Over the past few years, we have witnessed huge progress in Tanzania's journey Towards digitalization. On behalf of Huawei Tanzania, I would like to commend the government of the Tanzania and the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan for its vision of fostering innovation, inclusion, and sustainable development through digital technologies. For over 15 years, Huawei has been privileged to be a partner in Tanzania's remarkable digital transformation journey. Our contributions span across various sectors, which has brought connectivity to millions of Tanzanians and bridged gaps in cities and the most remote corners of this beautiful country. Among many areas, we can mention some. Firstly, we helped to upgrade of Tanzania's network from 2G to 3G and 4G, and even 5G. And we helped to construct the national ICT broadband backbone, connecting all 26 regions and the neighboring countries. We have to provide high-speed network coverage on the mountain Kilimanjaro together with TTCL. And the most important is the launching of the DigiTruck program in collaboration with our partners. And hereby, I would mention that in February this year, we had the honor to present the program to the Honorable Prime Minister. And today, as we have visited, the DigiTruck has already launched and already on operation. It will covers the regions of Tanzania in the coming several years. And also Huawei has established about 19 ICT academies with the universities and institutes. We have trained over 6,000 students in the university on ICT skills. Honorable Prime Minister, as we look to the future, Huawei has determined to continue our work in supporting Tanzania's digital transformation agenda. In line with this, please allow me to reflect on the powerful message you delivered at the recent United Nations General Assembly. You spoke about the urgent need for clean energy solutions, emphasizing sustainable energy is not only essential for the environment, but also for the development of our communities. This call to action aligns well with Huawei's missions. We believe that the rural connectivity must be paired with reliable and clean energy sources. In response to that, Huawei is excited to announce that our solutions for the Smart Village Initiative with the rural solar power microgrid solution. This initiative aims to bring sustainable energy to the rural villages without power grid access. It can enable schools, clinics, and homes to stay connected and powered, and then to create a digital village livelihood. This is where the ICT and energy intersect to build a sustainable power, sustainable internet connectivity, and the digital services to ensure that no one is left behind. Honorable Prime Minister, to sum up, I would like to thank the Ministry of ICT and the ICTC for your outstanding cooperation in taking our common visions forward. Moreover, Huawei is committed to the concept of in Tanzania and for Tanzania, and will continue contributing to the development of Tanzania's digital economy, ensuring that no one is left behind. As the famous African saying goes, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. So together, let's digitalize Tanzania, heading to a bright future. Asanteni sana.
Naam, tunakushukuru mwakilishi kutoka Huawei. Sasa nayo furaha kumkaribisha Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili aweze kutoa maneno yake hapa. Hapana shaka baadaye kuna tukio la tuzo na zawadi. Karibu Mheshimiwa Waziri. Kuna mtu amesahau mawani hapa.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uniruhusu nipite kwenye itifaki ambayo imeshatambuliwa hapa mbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaanza kutoa hotuba fupi, naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe Mheshimiwa Moshi Kakoso, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, ili aweze kutoa salamu kwa niaba ya kamati yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, viongozi wote ambao mko meza kuu na wanakongamano kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Bunge ya Miundombinu, tunayo furaha kubwa sana kuungana na wewe kushuhudia kongamano la TEHAMA ambalo linafungwa leo hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama bunge ni mashuhuda ambao tunakuja kuangalia shughuli za serikali ambazo kamati ya bunge ilipitisha bajeti ya serikali. Tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na juhudi kubwa ambazo zimefanywa za mapinduzi ya sekta hii ya Wizara ya Habari na Mawasiliano. Yapo mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanywa na serikali. Wizara hii ilikuwa ikipata fedha kidogo, lakini dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais miaka mitatu iliyopita, wizara hii imeongezewa fedha nyingi ambazo ni wizara miongoni zilizovunja rekodi zilizopata fedha na matokeo yake ya uwekezaji yameanza kuonekana. Taasisi nyingi ambazo zipo chini ya Wizara ya Habari zina mabadiliko makubwa na tumeshuhudia karibu kila taasisi uwekezaji wake mkubwa wa serikali. Kwenye mkongo wa taifa mmefanya vizuri, tumeongeza fedha ambazo zimeleta tija. Karibu kila sehemu tumeshuhudia upatikanaji wa huduma ya mkongo wa taifa ambao unafanya kazi mpaka maeneo ya wilayani. Na ukitaka kujua kwamba ni sekta muhimu, mkongo ukipata hitilafu unaleta matatizo kwa nchi nzima. Lakini tumeona jitihada za serikali zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha wanapeleka postcode kwenye maeneo karibu kila sehemu. Ukienda vijijini unashuhudia mabadiliko ambayo yamefanyika na serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo sekta ya mawasiliano kupitia TCRA. Kuna uwekezaji mkubwa ambao sisi kama bunge tumeshuhudia na tumeona, na yapo mengine ambayo yanafanywa na serikali. Bila kuwa na nguvu kubwa tungelikuwa na wakati mgumu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru sana waziri mwenye dhamana, mmempa kazi ambayo anasimamia wizara hii, lakini anafanya kazi, na leo hii tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri, kwenye kamati yetu tuna mswada ambao upo bungeni na yeye akiusimamia na kuusukuma ili uweze kusaidia taasisi ambazo ziko chini yake. Tunaishukuru sana serikali, na sisi kama bunge tunaahidi kuipa sapoti serikali Kwa sababu tunaona maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na serikali na dhamira ya serikali na wizara hii. Kwa wale ambao wanaweza wakaiona kama wizara ndogo, lakini imebeba karibu kila kitu ambacho kinategemewa na serikali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kushiriki pamoja na sisi. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wa meza kuu, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kushiriki katika kilele cha kongamano la 8 la mwaka la TEHAMA. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kilele cha kongamano hili. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tumeandaa hotuba kwa ajili ya kukaribisha, lakini naomba niseme kidhati, umekuja mapema, mengi tuliopanga kuyasema umeyaona kwenye mabanda, lakini na wazungumzaji waliotangulia yako mengi wameyazungumza, lakini vile vile tuliwasilisha hapa presentation kwa njia ya video ambayo imeonyesha mafanikio makubwa ya kisekta ya wizara ninayoisimamia, ukianzia upatikanaji wa mitandao wa simu kwenye taifa letu kutoka kufikia asilimia 89 kwa mtandao wa 3G, asilimia 84 kwa mtandao wa 4G. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kusambaa kwa mkongo wa taifa wa mawasiliano kufikia kilomita 13,820, lakini na ule mtandao uliojengwa kwa consortium ya makampuni ya simu wa kilomita 1592. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba kituo chetu cha mawasiliano na kuhifadhia data NIDC kwa maelekezo ya serikali kimekwisha kuhamishiwa TTCL. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kukutaarifu kwamba wizara imeanza maandalizi ya urushaji wa satellite, ambapo mpango mkakati wa miaka 5 ya program ya anga za juu umeanza kuandaliwa. Maandalizi ya utungaji wa sera, sheria na uriziwaji wa mikataba ya kimataifa masuala ya anga za juu inaendelea. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hili tayari Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT imepata mradi wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu, yani United Nations Office for Outer Space Affairs UNOOSA, ikishirikiana na Taasisi ya Anga za Juu ya Japan, yani JAXA. Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea pale nje kwenye banda la wizara juu ya mfumo wa anuali za makazi za NAPA na faida zake uliweza kusaidia taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, umejionea jinsi gani wizara imeenda kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha mifumo inasomana, kwa kuweza kuanzisha mifumo mbalimbali ikiwemo Jamii Namba, Jamii Exchange na Jamii Malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili la 8 kufanyika tangu kuanzishwa kwa tume ya ICTC likiwa na kauli mbiu isemayo kutumia uwezo wa akili mnemba na robotic kwa mapinduzi ya kiuchumi na kijamii, limefanyika kuanzia siku ya Jumapili kama ulivyopewa taarifa, na leo hapa tumekualika kwa ajili ya kulifunga. Lakini kauli mbiu hii kama walivyosema wazungumzaji waliotangulia, inaenda kutengeneza mazingira ya kutumia teknolojia zinazoibukia za akili mnemba, robotic na big data analysis kwenye kufanya kazi ya kukuza uchumi na masuala ya kijamii nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika kilele hiki utatoa tuzo kwa washindi wa shindano la vijana wa Afrika kuhusu masuala ya akili mnemba na robotic, yani African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition.
pamoja na vijana wa Kitanzania waliofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kuhusu teknolojia hizo. Hii ni fursa kubwa kwa taifa kwa kuwa mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza Afrika na Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa kilele cha mashindano haya yaliyoratibiwa na Taasisi ya Maendeleo ya Umoja wa Afrika, yani African Union Development Agency. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua jitihada na mikakati mbalimbali ya kimataifa kuhusu ukuaji wa matumizi ya TEHAMA, serikali imeanza ujenzi wa chuo mahiri cha TEHAMA, yani Digital Technology Institute, kitakachojengwa kule Nala, Dodoma. Chuo hiki kitakuwa ni chuo cha mafunzo ya ujuzi, yani cha vitendo, kuhusu masuala ya teknolojia zinazoibukiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu kubwa leo ni kukuomba masuala yafuatayo. Moja, tunakuomba upokee zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa AUDA NEPAD. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba kupokea zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo ni mfano wa chuo kitakachojengwa jijini Dodoma, na kukuomba utuombee kwa Mheshimiwa Rais chuo hiki kiitwe Dr. Samia Suluhu Hassan Digital Technology Institute. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba upokee zawadi yako kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo ni mfano wa satellite, ikiwa ni ishara ya mwanzo wa safari ya utekelezaji wa programu ya miaka 5 ya masuala ya anga za juu ijulikanayo kama From Mount Kilimanjaro, the Peak of Africa to Space. Lakini jambo la nne, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuomba utoe tuzo, vyeti na zawadi kwa washindi. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuomba ulihutubie hadhara iliyoko hapa mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nikukaribishe kufanya maswala niliyotangulia kuyataja, na baada ya hapo uzungumze na hadhara iliyoko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Naam, kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri, kuna zawadi kwa Mheshimiwa Rais. Katibu Mkuu ananipa mwongozo hapa, zawadi ya Mheshimiwa Rais. Hapana shaka ndio ile ya ramani ya chuo cha Nala cha TEHAMA. Wa brass band tutapiga fanfare. Haya, tupige fanfare. 1, 2, 3, makofi mengi sana. Naam, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari anampa maelezo machache Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hiyo ni ramani ya mfano wa chuo cha TEHAMA kitakachojengwa Nala. Alafu kuna zawadi sasa kwa ajili ya Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, si ndio Mheshimiwa Waziri? Haya, asante. Ni satellite. Haya, 1, 2, 3, makofi mengi. Mambo ni makubwa kweli kweli. Hiyo ndio satellite kama unavyoiona muonekano wake. Anapokea tena tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anapokea zawadi hiyo kutoka kwa wizara. Naam, kama tumekamilisha eneo hilo, Tunakuomba urejee ukae sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu kuna maelezo kuhusiana na zawadi ambazo zimetolewa na AU. Nimkaribishe dada Yvonne atuongoze kwenye hili. Naomba tukae.
Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa Majaliwa, Her Excellency Dr. Madame Nardos Bekele Thomas, Honorable Minister Jerry Silaa, Permanent Secretary of the Ministry of Information, Communication and Information Technology, Mr. Mohammed Abdullah, our esteemed diamond sponsor for the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition, BADEA, our other partners, including the Southern African Development Community, SADC, the Climate Robotics Network, We Robotics, the Flying Labs Network, and all invited guests, ladies and gentlemen, all protocols observed. In the interest of time, I would like for the concept of the inaugural African Youth in AI and Robotics Competition to be streamed. Just a moment.
Elevate, alongside its esteemed partners and sponsors, is absolutely thrilled to welcome you to the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition Final Showcase and Awards Ceremony. This transformative initiative was launched on the 29th of February 2024, alongside the historic unveiling of the African Union Development Agency AUDA NEPAD AI Continental White Paper and Strategy. Along the way, we have been honored to join hands with various institutions and development partners. We are deeply honored to present this incredible platform dedicated to empowering Africa's youth in developing inclusive, globally competitive, exportable, and sustainable solutions. From over 1,000 submissions across the continent, representing 10 crucial carefully selected categories. Our well-experienced and globally recognized panel of judges have carefully curated projects that are poised to make meaningful contributions. The solutions presented here address some of Africa's most pressing challenges while driving inclusivity, innovation, and industrialization across the continent. We take this opportunity to thank and encourage all our participants. Africa's youth is the continent's most valuable resource. This week marks a celebration of African brilliance, leveraging the power of emerging technologies to tackle society's most pressing challenges and unlock Africa's untapped potential in a manner that will fuel our continent's industrialization, boost intra-African trade, and further integrate Africa into the global value chains. With the hopes of addressing inequality, advocating for inclusive and sustainable development, shaping the narrative of a prosperous and globally competitive continent. Welcome to the African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition.
Madam President of the United
Elevate.
Thank you so much. I would like to take this opportunity, which I am deeply privileged to have, to introduce to you the top 4 solutions of the African Youth in AI and Robotics Competition in order of achievement and impact. The first position goes to Cerebral Project from Democratic Republic of Congo. Can we please screen their work?
Madam President of the United Republic of Tanzania, with my respectful regards. Dear committee members of the African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition, ladies and gentlemen, distinguished guests, I'm honored to speak to you today as one of the top 3 winners in the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics Competition. On behalf of myself and my team members, I express my gratitude for the award you have bestowed on us today. Our work on brainwave control of robotic devices using advanced AI represents a major hope for millions of disabled people across Africa. Thanks to brainwave control, we can now revolutionize the lives of people living with severe disabilities, enabling them to control a robotic arm or an exoskeleton to walk again. By this cutting-edge technology that we are developing in low-cost mode to fit our socio-economic environment.
Today I'm thinking of this lady in Congo Brazzaville who has regained hope for her severely disabled child thanks to our work. I'm thinking of my friends in Kenya where I went in 2023 to share knowledge about these kind of systems. I think of this young man in Cameroon whom I guided to create his own similar system for controlling devices by mind. This is the evidence that young Africans can develop local skills, share knowledge, and learn from each other to solve the problems we face. The next step for my team now is to test our prototype in a medical environment in Kinshasa in Congo to start transforming the lives of people living with severe disabilities. I conclude with a word of encouragement to all the competitors, over 1,000 from all corners of Africa, who took part in this competition. You are proof that Africa's youth is dynamic, motivated, and creative. Thank you.
Thank you. The second winner, the overall winner in the agricultural solution is from Tanzania, and the solution is Tokomeza PPR. Could we please screen their work?
Hello, my name is Nguse Ngurumbi, and I'm here on behalf of my team, Tokomeza PPR. The team comprises of Dr. Devota Nyango, Dr. Neema Mdema, Dr. Magani Sende, and I, Nguse Ngurumbi. Tokomeza PPR means eliminate PPR. This is a research that we have undertaken for 2 years now under the AI4D Multidisciplinary Research Lab. PPR is a very fatal and contagious disease that affects sheep and goats. The mortality rate can peak up to 90%, affecting the whole herd. And there are interventions done under the Department of Veterinary Services, which is under the Ministry of Livestock and Fisheries, to follow the global plan of eliminating PPR by 2030. Due to the current challenges, the effort seems futile. So Tokomeza PPR is a solution, AI-powered, that comes in place to assist the Department of Veterinary Services to enhance them in predicting the occurrences of PPR, but also to surveil the areas that are at risk of PPR. In that way, interventions can be applied targeted and maximize effort will be set in the targeted areas. So we're very honored to be selected as one among the top 3 winners of the inaugural African Youth in Artificial Intelligence and Robotics. To us, this is a motivation and a great inspiration to continue with this project. And so we call upon all those interested in investing for social good to partner with us and ensure that this project is deployed across multiple regions. Thank you.
Thank you. Position number 3, and which will be the last one that's being screened in the interest of time, is a solution from two young ladies from the Republic of South Africa who have used AI to bridge a communication gap between deaf people and people who can hear. It's called sign language to text using AI. Could we please screen their work?
Hi everyone, And I'm Gila Sirakalani.
I'm Promise Bajani.
We are the Sign Language Detection Team
from South Africa.
It is an honor being amongst the greatest and talented innovators in Africa. As we couldn't make it to Tanzania due to unforeseen circumstances, we would love to share our deepest gratitude to the competition organizers, Elevate Innovation Team, and to the judges for recognizing our project. We thank you so much. Upon identifying a communication problem between deaf and hearing individuals, we designed a system that focuses on bridging this gap by converting sign gestures into text to enhance accessibility and foster better communication.
Our vision is to expand and fine-tune this project so that it can recognize commonly used words, build up a sentence, or even more be used as a learning tool for people who are eager to learn sign language. With that being said, thank you so much for the opportunity, and we hope that this solution can hold a significant impact and change for better and equal world for everyone.
Haya, asante. Kwa heshima na taadhima na kuomba sasa Mheshimiwa Waziri umuongoze Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa juu pamoja na Mheshimiwa Nadon Bekele Thomas kwa ajili ya kukabidhi zawadi. Tutawataja kwa haraka haraka. Yvonne, wale wanaopokea wataingilia kule, watatokea huku haraka haraka, muda si rafiki nasi.
Mr. Cedric, could you please join? And without further ado, in the interest of time, we would like to call the winners to come and collect. From the Embassy of Congo, we would like to invite Mr. Nita to collect the award for Cerebral Project. Could Tokomeza PPR from the United Republic of Tanzania. Tokomeza PPR. Mr. Emmanuel, could you get ready to collect for the sign language solution on behalf? The sign language to text using AI, Mr. Emmanuel. And last but not least is Mkono One by Mr. Atish Shah and his team. Unfortunately, they did not screen a video in the interests of protecting the dignity of people with disabilities. They have a bionic arm, and you can read more about their solution. It will revolutionize prosthetics across Africa. I thank you.
Haya, asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kuna tuzo zimetolewa na Tume ya TEHAMA, imetolewa kwa Dickson Grayson Mram, James Amos Magesa, Matimu Charles Mahimbo, Injinia Jumanne Ali Mwalimu huyu atapokea kwa niaba yao. Yuko wapi Injinia Jumanne Ali Mwalimu? Yule pale atapokea kwa niaba yao. Ni kwa kutambua kuwa washindi wa tuzo kuu katika shindano la kimataifa la Huawei lililofanyika China mwaka 2024. Imetolewa na ICT Commission, sponsored by Huawei. Makofi mengi kwao. Eric Nyakigira, jiandae. Haya, asante, utatokea huku.
Anayefuata Mheshimiwa Waziri Mkuu ni Eric Nyakigira, mshindi wa pili kwa kutambua ushiriki kwenye shindano la kwanza la Global Robotics Challenge lililofanyika Septemba 2024 Athens, Ugiriki. Imetolewa na Tume ya TEHAMA na imefadhiliwa na Huawei. Makofi mengi sana kwa Eric. Pamela Chogo, jiandae. Huyu ni mshindi wa tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii tuzo imetolewa kwa Internet Society Tanzania Chapter ISOC Tanzania kwa kutambua kuwa washindi katika mkutano wa dunia wa jumuiya ya habari World Summit on the Information Society uliofanyika Geneva, Uswizi mwezi Mei mwaka 2024 kupitia mradi wa Tanzania Digital Inclusion. Makofi mengi kwake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo manne yote umeyamaliza, tunakushukuru sana. Sasa nakuomba kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa uzungumze na hadhara hii ambayo iko tayari sasa kusikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Na naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Hebu tupige makofi mengi kwa mgeni rasmi. Makofi tena, makofi mengi. Watu wa TEHAMA tuko na afya njema. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. TEHAMA oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Naomba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Haya, tukae. Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Godfrey Mollel, Dr. Naibu Waziri wa Afya, Ndugu Mohamed Hamisi Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Nicholas Mkapa, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Natambua uwepo wa makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali na naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, Dr. Nkundwe Mwasaga, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya TEHAMA ambaye pia tuko naye, management na wawakilishi wa wizara na taasisi mbalimbali za serikali, Mheshimiwa Suleiman Kakoso, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge inayoshughulikia miundombinu, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, Bwana Tobias Makoba, Mkurugenzi Mkuu wa Habari na msemaji wa serikali, uongozi na wawakilishi wa makampuni mbalimbali ya TEHAMA, wawekezaji wa miundombinu na huduma za TEHAMA mlioko hapa ndani, wataalamu mbalimbali wa TEHAMA ambao pia tuko nanyi, wabunifu wa huduma za kidigitali mliopo, tumeona kwenye mabanda pale nje, viongozi wa madhehebu ya dini, tunashukuru kwa dua zenu, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, na mimi niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya na kutuwezesha kukutana jijini Dar es Salaam, Tanzania, tukitoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la 8 la mwaka wa TEHAMA hapa jijini Dar es Salaam. Lakini nitumie nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge, waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Kwa kusimamia vema dhamana ya habari, mawasiliano na teknolojia na habari, pamoja na maandalizi ya kongamano hili muhimu. Nafahamu ya kwamba mafanikio katika sekta unayoisimamia Mheshimiwa Waziri yanatokana na ushirikiano mzuri uliopo kati yako, timu yako ya wizara, lakini na viongozi mbalimbali kutoka sekta binafsi. Nami nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sekta binafsi kwa ushiriki wenu kwa kuiunga mkono serikali yetu kwenye maandalizi ya kongamano hili muhimu. Niendelee pia kuwapongeza washiriki wote kwa kutenga muda wenu na kuja kushiriki katika kongamano hili la kipekee. Ninatambua hapa ndani tunao wageni walioshiriki kutoka nchi mbalimbali, na nawakaribisha wote na niwasihi kuendelea kushiriki nasi katika mambo mbalimbali huko baadaye. Kipekee kabisa natoa shukrani za dhati kwa AUDA NEPAD ambao wenyewe ndio walipendekeza Tanzania kwa wenyeji wa kwanza wa mashindano ya vijana wa Afrika na kuonesha bunifu zao katika matumizi ya akili mnemba na roboti. Nakiri kwamba fursa hii ni muhimu sana, na mimi nimepata nafasi ya kupita kwenye mabanda maonesho kuona namna vijana wa Tanzania na bara la Afrika walivyoweza kubuni njia mbalimbali hasa kwenye matumizi ya akili mnemba na roboti. Hongera sana. Ndugu washiriki, ni matarajio yangu kwamba wataalamu wote wa TEHAMA mliopo katika mkutano huu wa 8 mmejadili mambo mengi katika kipindi mlichokaa hapa, na yote mliojadili ni katika namna ya teknolojia hizi zinavyoweza kutumika katika kuleta mapinduzi ya 4, 5 na 6 ya viwanda na hatimaye kuondoa mitizamo kinzani iliyopo kwenye jamii yetu. Ndugu washiriki, kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa amealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili. Kutokana na majukumu yake mengi ya kitaifa, ameniagiza kuja kumwakilisha. Kwa pamoja na kuniagiza kumwakilisha, amenituma pia kuleta salamu nyingi sana kwenu na kuwatakia kila laheri katika kongamano hili ambalo ana matumaini lilikuwa zuri. Mmefanya mapitio ya maeneo yote muhimu, mafanikio yenu, changamoto zenu, lakini pia mmekuja na hatua au suluhisho ya changamoto hizo hasa katika matumizi ya TEHAMA. Salamu hizi pia ni pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye na yeye ana imani kuwa kongamano hili litakuwa limetoa suluhisho zinazohitajika kufuatia changamoto mlizokabiliana nazo katika kipindi kilichopita kuhusu mambo ya TEHAMA. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote kwa karibuni Tanzania. Tanzania iko salama, Watanzania wana upendo, Watanzania ni wakarimu, lakini Watanzania wanafurahi sana kuwa nanyi kwa sababu mnapata nafasi ya kubadilishana uzoefu hasa kwenye mambo ya TEHAMA. Karibuni sana wote hapa nchini. Ndugu washiriki, katika masuala yanayovutia katika kongamano hili, kwanza ni kauli mbiu ya kongamano hili, kutumia uwezo wa akili mnemba na roboti kwa ajili ya mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Kauli mbiu hii ni halisi kwa kuwa inawiana na azma ya serikali ya awamu ya 6 katika kuleta tija kwa wananchi kupitia mabadiliko ya teknolojia. Kauli mbiu hii pia imekuja wakati mwafaka ambapo dunia imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kukuza teknolojia na kuongeza matumizi yake ili kuinua uchumi na ustawi wa jamii yetu. Kama ambavyo mnafahamu kwamba sasa dunia imeendelea kupiga hatua kwenye matumizi ya TEHAMA ambayo yanachochea mapinduzi ya 4, 5, 6 ya viwanda. Na sina shaka sote tumeendelea kushuhudia mabadiliko haya ya teknolojia kwenye maeneo tulimo au kutoka maeneo tunapotoka, lakini pia kuibuka kwa teknolojia mbalimbali kama vile akili mnemba na roboti ambazo zimekuwa ajenda muhimu katika kila sekta. Kutokana na ukweli huo, ni lazima taifa zima kujipanga vyema ili kuendana na mabadiliko hayo ya teknolojia bila kuathiri misingi iliyopo ndani ya nchi. Ndugu washiriki, nitumie nafasi hii niwaeleze kidogo juu ya jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita katika kuimarisha TEHAMA. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inatambua umuhimu wa masuala ya TEHAMA katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii, na namna ambavyo inafanya jitihada zake kwa makusudi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika na uwepo wa matumizi ya TEHAMA. Moja ya jitihada hizo zilizofanywa na serikali yenu ni kujenga mifumo muhimu ya uendeshaji pamoja na mazingira wezeshi, kwanza ya kisera, mbili sheria, lakini pia sheria hizi zimetengeneza kanuni katika kila taasisi kwa ajili ya kuendeleza mifumo muhimu. Na kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ikiandaa makongamano mbalimbali ya kitaaluma katika kuhakikisha kuwa maarifa na ujuzi kwa wanatehama vinaongezeka. Naipongeza sana Tume ya TEHAMA, mkurugenzi mkuu yuko hapa, kwa kusimamia vyema masuala ya TEHAMA pamoja na ustawi wa wanatehama nchini. Jitihada zako katika kuinua masuala ya TEHAMA, leo nilipopita kwenye mabanda ya maonyesho nimeona mabadiliko makubwa sana. Mabanda mengi yameonyesha ubunifu wao, na kila ubunifu ulikuwa unaonyesha maendeleo ya kutoka miaka ya nyuma na hatua ambayo tumeifikia sasa. Hongera sana mkurugenzi wa TEHAMA na taasisi yako. Ndugu washiriki, sambamba na haya, serikali tayari imeanzisha bodi ya ithibati, imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 unaoanza mwaka huu wa fedha 24/25 mpaka mwaka 2020 29/30. Na hii ni ule mkakati wa anga za juu, na inaendelea na utekelezaji wa programu ya anga za juu ili kufikia hatua ambayo tunaitamani kuiona. Nimefarijika sana kusikia kuwa Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam imepata mradi mkubwa sana wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu inayoitwa United Nations Office for Outer Space Affairs au UNOOSA, ikishirikiana na taasisi ya anga za juu ya Japan inaitwa JAXA. Serikali pia inaendelea na utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Mfumo huo umekuwa wa manufaa makubwa kwa taifa letu kwa sasa. Kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali, tumeendelea kushuhudia ongezeko la ukuaji wa matumizi ya huduma mbalimbali za TEHAMA zikiwemo huduma za mawasiliano ya simu. Ndugu washiriki, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishakwisha zindua mkakati wa uchumi wa kidigitali. Moja ya nguzo kuu katika mkakati huo ni utambuzi ambao utawezesha na kurahisisha utoaji wa huduma kwa njia za kidigitali. Na ili kuhakikisha mkakati wa uchumi wa kidigitali unatekelezwa kwa tija, inakusudiwa kuwa ni lazima kuwepo namba ya pekee itakayomtambulisha kila raia ndani ya nchi yetu. Namba hiyo itamwezesha kupata huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii kutoka serikalini hata pia kwenye sekta binafsi. Serikali imeendelea na imeshaelekeza kuwa namba ya NIDA ndiyo namba jamii ambayo itatumika katika utoaji na upokeaji wa huduma mbalimbali hapa nchini. Kwa msingi huo, ni wahimize Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba mnajiandikisha ili kupata namba ya NIDA ambayo ndiyo namba ya jamii. Ndugu washiriki, lengo la mwelekeo wa serikali linataka kila mmoja atambulike sambamba na kuzitambua sekta zilizoko rasmi ikiwa ni njia ya kufikia matumizi ya kidigitali katika nyanja mbalimbali hapa nchini na namna ambavyo zinaweza kuchangia katika pato la taifa letu. Na kwa upande mwingine, hatua hii itachochea kupunguza matumizi ya fedha taslimu, kwani watu watakuwa wakilipa kwa namba hiyo hiyo badala ya kuwa unalipa fedha cash kwenye manunuzi, kwenye maduka, maeneo ya biashara. Namna ambavyo tutakuja kuiweka vizuri ili kupunguza athari za kiusalama, kunyang'anywa fedha, wizi na vitu vya namna hii. Na tutaweka utaratibu wa kuscan QR code na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo niwasihi sasa Watanzania jitahidi kupata chombo cha kidigitali, kadi, lakini ukiwa na simu itasaidia pia kufikia hatua ambayo tunahitaji. Ndugu washiriki, hii namba jamii matokeo yake ni kuifanya mifumo ya TEHAMA kusomana na kubadilishana taarifa. Mifumo ikisomana inarahisisha utoaji wa huduma za kijamii, kiuchumi na kiusalama vile vile kwa watumiaji wote, kwa sababu ukiwa na namba hii na kadi yako ambayo inasoma hiyo namba na ina taarifa zako, ni rahisi kufanya mawasiliano kwenye sekta zote, iwe ni za fedha au huduma nyingine zozote zile. Ununuzi wa bidhaa, tiketi za usafiri, utakuwa unatumia namba yako. Kwa ni muhimu sana sasa kujiandikisha NIDA ili tufikie hatua ambayo tunahitaji. Kutokana na umuhimu huo, taasisi za umma na taasisi binafsi kwa dhana ile ile ya utambuzi zihakikishe kwamba mifumo yao yote ndani ya taasisi inasomana, na lazima mbadilishane taarifa na NIDA ili muweze kufikia hatua mzuri. Serikali kwa upande wetu tunaendelea na maboresho ya mfumo na kubadilishana taarifa unaoitwa Jamii Exchange, ambao pia uko kwenye wizara yetu ya mawasiliano, habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hivyo wote tuhakikishe ukomo wa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuunganishwa kwa mifumo ambayo yote inatekelezwa ndani ya muda ifanywe. Kwa hiyo wizara, hakikisheni kwamba maelekezo yale yanatekelezwa katika kipindi kinachohitajika kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya mifumo yetu yote kuwa inasomana ndani ya taasisi, lakini pia na nje ya taasisi. Tunaposema nje ya taasisi, sio tu za serikali, pamoja na sekta binafsi. Wewe ni mtumishi wa umma, lakini unaweza kuwasiliana na kampuni inayouza bidhaa mbalimbali. Unaweza kuwasiliana na mabenki, hizo ni taasisi binafsi, na maeneo yote ambayo yanahitaji kupata taarifa, kutoa taarifa kupitia hiyo namba ya jamii. Serikali haipaswi kumwacha yeyote yule nyuma, hasa kwenye mfumo wa kifedha jumuishi. Ni muhimu sana. Na kama mtakumbuka, serikali katika mwaka wa 2020 ilizindua mfumo wa N-Card ambao hadi kufikia sasa imefanikiwa kuwaunganisha wananchi wasiopungua milioni 4. Mfumo huo umesaidia sana kuokoa upotevu wa fedha katika vituo vya usafirishaji kama vile hapo Magogoni kwenye kivuko, lakini pia hata kwenye viwanja vya mpira, kwamba wanunuzi, waingiaji wote wanakata N-Card. Na hiyo ndio unakuta baadhi ya michezo tiketi zake hutangazwa wiki mbili kabla na watu wananunua, mpaka siku mchezo unafika wanaambiwa stadium yote imejaa na haina nafasi. Kama hivi kesho kutwa kutakuwa na dabi tarehe 19, tiketi zimeshaanza kuuzwa na naambiwa tiketi zimeisha. Tuna shughuli tarehe 19. Kwa hiyo mfumo huo utasaidia sana kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato kwenye kituo vilivyochaguliwa. Kwa mfano sasa kituo cha mabasi ya Magufuli kinatumia mfumo huu wa N-Card kwenye viwanja vyetu vya michezo kama nilivyosema, na hili ni jambo linalopaswa kujipongeza Watanzania kwa sababu tumeenda hatua zaidi, tujipigie makofi wenyewe. Na kwa hiyo nitoe wito kwa wizara Kuhakikisha kwa maeneo yote ambayo serikali imewekeza na inahitaji kutumia mfumo wa N-Card ambao sasa nimesikika mmeuita Jamii Card. Mfumo huo ni muhimu sana katika kuokoa upotevu wa fedha za serikali na kuwasaidia wananchi kuacha kutembea na fedha taslimu na watumie fedha kwa njia ya kidigitali. Na kwa hiyo endeleeni kufuatilia matumizi yake na uimarishaji wake na panueni wigo wa kusomana na taasisi nyingine za nje. Ndugu washiriki, masuala ya TEHAMA ni mtambuka na huu ni msukumo kwa kila nchi na jumuiya ya kikanda na kimataifa kuendelea kuweka mipango mbalimbali kuhusu teknolojia zilizoibukia. Tayari Umoja wa Afrika umeandaa na kuweka mikakati mbalimbali inayochochea matumizi ya teknolojia ambazo zinaibukia na kuendeleza ujuzi na utaalamu. Watafiti mbalimbali na uwekezaji unahitajika sana kwenye eneo hili. Taifa letu ni sehemu ya jumuiya hizi ambazo nimezieleza za kikanda na kimataifa. Kwa hiyo hatuna budi kubuni mikakati mbalimbali na sisi tuende nao, tusiachwe nyuma. Leo tunapokwenda kwenye nchi za nje, tunaona wenzetu hawalipi fedha keshi madukani, kadi. Huwa tunahangaika kidogo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhangaika, twende spidi na sisi, hakuna haja ya kumwacha mtu nyuma, ndio maana yake. Na kwa hiyo wataalamu wetu, mkurugenzi mkuu wa TCRA, IGA, hakikisheni hii inakamilika kwa haraka sana. Katibu mkuu wa wizara, hakikisheni hii mnakamilisha kwa haraka sana, ili taifa letu, kila Mtanzania awe na ile kadi na aweze kuitumia kwenye matumizi yake. Fedha zitabaki tu ziko mahali benki hivi, basi unafanya kazi yako. Na ripoti zilizopo sasa hivi zinaonyesha kuwa katika karne ya sasa ya 21 matumizi ya akili mnemba na roboti yanaendelea kukua kwa kasi. Na ili kufikia ajenda ya mwaka 2030 na mkakati wa uchumi wa kidigitali wa 2034, kuna haja ya wazi kabisa ya kuongeza mwitikio wetu na kuongeza ubunifu katika matumizi ya teknolojia hizi ili kutoa huduma na umoja na za umma zenye ubinafsi, ufanisi zaidi na kuwa na ubora unaokusudiwa. Na hii ndio fursa muhimu ya kuimarisha uchumi wa kidigitali wa hapa ndani ya nchi na nchi nyingine za Afrika ambazo pia zimeshaingia kwenye mfumo huu. Nimefurahi leo kuona vijana wa Kiafrika wamepata zawadi kwa ushindi wa tafiti zao za kidigitali na mifumo walioitengeneza ambayo inafanya kazi. Tunawatia moyo vijana wengine kuendelea kufanya ubunifu wakati serikali inaendelea kukamilisha hilo jengo la wabunifu wa kidigitali ambako sasa kila mmoja atakuwa na fursa kuingia huko. Lakini nimefurahi pia kuona wizara imetengeneza mfumo ambao wewe na ubunifu wako unaweza kwenda ukauweka kwenye app, halafu vijana wengine wakaona ubunifu wako na ukapata mchango, mtu akachangia kwamba eneo hilo boresha hiki, weka hiki, ili uweze kupata kitu bora zaidi. Haya ndio mambo ambayo tunawahitaji. Na hii mifumo ambayo tumeanza sasa ya N-Card na mingine imetengenezwa na Watanzania wenyewe. Nataka niwaambie kitu. Mwaka 2016, 17 nilienda nchini Kenya, na mwaka 2019 nilienda Rwanda. Kenya walishamudu kutengeneza iPad, hivi vishikwambi. Mtaalamu aliyokwenda kutengeneza kishikwambi kule ametoka hapa Tanzania. Hata yule aliyokwenda Rwanda ni Mtanzania, na wao walishatengeneza vishikwambi. Lakini sisi wenyewe ambao tumezalisha yule mtaalamu hatuna vishikwambi vyetu. Sasa ni wakati wa kwenda speed, lazima tuende kasi na sisi tutengeneze vya kwetu kupitia sisi wenyewe, kwa sababu tumeshadhihirisha, iwe ni ukanda wa Afrika Mashariki, kwamba tunao uwezo. Kama tumetoa mtu kenda katengeneza huko, kenda katengeneza huko, kwa nini sasa sisi tusitengeneze? Kwa wizara, tengenezeni mpango mkakati wa kuwapata hawa vijana ambao ni wabunifu walio wana uwezo wa kubuni jambo ambalo linaweza kuleta tija. Lakini simamieni hizi tafiti zinazotafitiwa na zinatoa matokeo, waendelee kupewa fursa ya kutengeneza kazi hizo ili zianze kuingia kwa jamii, zianze kufanya kazi. Sawa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo muhimu zaidi. Kwa ndugu washiriki, mimi natambua kwamba jitihada mbalimbali zinazofanywa na nchi zetu za Afrika katika kupanua wigo wa kutumia teknolojia zinaleta mfano mzuri wa nchi nyingine ambazo hazijaanza kuiga, na mfano mzuri wa utoaji wa kitambulisho cha kidigitali, ujenzi wa miji janja smart cities, uboreshaji wa huduma za afya, usalama, kilimo na nyinginezo, kama ambavyo leo tunashuhudia washindi walioibuka kidedea katika bunifu zilizogusa maeneo hayo. Na nikiri kwamba uwepo wa teknolojia zinazoibukia unatoa fursa serikali pamoja na wadau wengine kupanga mikakati mipya namna ya kuwahudumia wananchi wetu. Ndugu washiriki, kama tafiti zinavyoonyesha, hadi mwaka 2030 shughuli nyingi zinazofanywa kwa mkono, yaani manual, zitaboreshwa na kuwa za kidigitali. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia hizo yanaweza kuathiri uaminifu pamoja na masuala ya kiutamaduni, kimaadili yanayozunguka faragha, umiliki na uwazi, lakini hatuwezi tukabaki nyuma kwa hofu hii. Muhimu ni maboresho ya sera yetu, sheria na kanuni ili kuzuia mianya ya watumiaji wa digitali kuitumia vibaya na kukiuka misingi yetu tulionayo, utamaduni wetu, desturi zetu na mila zetu. Hili ni jambo muhimu. Na kwa muktadha huo sasa, serikali na wadau wote hatuna budi kukaa pamoja kuweka mikakati kama ambavyo leo mmekutana kwenye kongamano hili. Naamini moja kati ya mjadala ambao mmejadili ni matumizi mabaya ya watu wachache kwenye hii digitali na kuharibu mwelekeo au mwenendo wa digitali hii. Ndugu washiriki, serikali kwa kutambua hilo imeendelea kuweka mifumo ya kisera, sheria na taasisi kama ifuatavyo. La kwanza, kufanya mapitio ya sera TEHAMA ya mwaka 2016 kwa kuongeza masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya teknolojia zilizoibukia pamoja na startups kwenye masuala ya TEHAMA. Maandalizi ya kutunga sheria mahususi ya TEHAMA yanaendelea na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, ameeleza ziko sheria ambazo tayari zimeshasoma kwa mara ya kwanza, tunaendelea kusoma ili kupata sheria kamili kwenye eneo la TEHAMA. Kwa hiyo wadau wamepata nafasi ya kuchangia na wataendelea kuchangia na maboresho yataendelea kufanyika, na kamati chini ya mwenyekiti na waheshimiwa wabunge wako hapa. Hili nalo ni jukumu letu pale ndani ya Bunge. Mbili, tumeanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hatua hii ni muhimu sana, hususan katika nyakati ambazo uwepo wa teknolojia hizi unaweza kusababisha masuala ya faragha au utumwaji wa taarifa kupata athari. Kwa hiyo tumejiimarisha kwenye eneo hili na ile tume inaendelea kufuatilia kwamba taarifa za binafsi zote zinapata ulinzi. Tatu, kwenye maboresho ya kisera na sheria tumeandaa mkakati wa uchumi kidigitali, yani Tanzania Digital Economic Strategy Framework kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2034. Mkakati huo umeainisha malengo mbalimbali ambayo kama nchi tunatazamia kuyatekeleza ili kufikia uchumi wa kidigitali. Na mkakati huo pia unaweka misingi wa serikali na wadau wake kuendelea kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano na yenye uwezo wa kubeba teknolojia mpya na ambazo zinaibukia. Zimefanya utafiti lakini zinaibuka, nazo pia ziweze kubebwa. Nataka tuimarishe utafiti ili zichangie kwenye maendeleo haya ya teknolojia. Nataka tuchochee uwepo wa ubunifu mbalimbali za kidijitali ambazo zinaendana na mahitaji halisi ya sasa, lakini kuimarisha usalama wa mifumo na data zetu. Nne, kuwekeza rasilimali nyingi katika kukuza tafiti. Hii ndio eneo ambalo tumeweka msisitizo kwa sababu lenyewe linatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kubuni kazi mbalimbali, tena kwa umri mbalimbali. Walio shule za msingi watabuni kazi zao, sekondari watabuni, walioko vyuoni waweza kubuni, hata wala vyuo vikuu wataweza kubuni kazi mbalimbali. Nataka tuendelee kuhamasisha ubunifu huo na hasa kwenye bidhaa mpya za TEHAMA. Tuanzishe vituo vya umahiri vya TEHAMA, ICT centers, Katika kufanikisha swala hilo, serikali imeshadhamiria kuanzisha chuo mahususi cha ubunifu wa TEHAMA jijini Dodoma na mkoani Kigoma. Hatua hiyo inalenga kutanua wigo wa matumizi ya TEHAMA na itachochea sana shughuli za kiuchumi na jamii kwa maendeleo ya taifa letu. Kama nilivyotangulia kusema, kazi kubwa imeshafanywa ikiwemo kuanzishwa utambuzi wa digitali ambao umepewa jina la Jamii Namba, ambayo itatumika katika mifumo ya kutolea huduma. Serikali yenyewe itaendelea kujijengea uwezo wa Tume ya TEHAMA ili iweze kuratibu na kuhamasisha shughuli mbalimbali za ubunifu na digitali kote nchini. Hiyo ni kazi ya tume yetu ya TEHAMA. Na kama ambavyo mmeona, tume imeanza kazi yake vema, na ni matarajio kwamba serikali itaongeza msukumo katika kuhakikisha kwamba tunafikia mapinduzi ya kidigitali. Mkurugenzi mkuu alipokuja hapa ameeleza kwanza kongamano hili lilikuwa na nini, na yale aliyoyaeleza yanagusa kiasi gani sekta ya digitali kwa lengo la kutaka kuhamasisha mliopo na wale ambao wanafuatilia kongamano hili, ili kila mmoja sasa ajitoe ahakikishe kwamba anaingia kwenye mapinduzi ya kidigitali. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie nafasi hii kuweka msisitizo katika maeneo mengine kadhaa. Eneo la kwanza, kwa wizara, hakikisheni matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma yanaimarika, biashara na uzalishaji iweze kuongezeka uwazi wake, ufanisi na uboreshaji maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii. Hiyo ni jukumu ambalo tunatakiwa kulisimamia. Lakini ya pili vile vile, wizara pamoja na wadau wote, tekelezeni maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais kuhusu kuunganisha mifumo yote ya TEHAMA. Kwa hiyo kuna haja ya kufuatilia sasa kila taasisi, je, imeunganisha mifumo na serikali? Na taasisi hizi ni zile ambazo, tuanze na zile ambazo tunafanya nazo kazi wakati wote. Hiyo ni mahali pa kuanzia, ili msiye mkasita mahali pazuri pa kuanzia. Kwa kufanya hivyo, basi tutakuwa tumejiunganisha vizuri. Tatu, wizara vile vile mkishirikiana na Wizara ya Nishati, tekelezeni kwa wakati ujenzi wa chuo cha TEHAMA mkoani Kigoma ili kianze kazi yake. So, chuo cha nishati, Wizara ya Nishati nayo ina mpango wa kuimarisha chuo hicho kwa pamoja na nyie. Wizara vile vile tena simamieni na kuhakikisha ujenzi wa vituo vya ubunifu Innovation Hub katika mikoa iliyokubalika kufanywa, kuanzishwa, kujengwa ili ujenzi uanze mara moja. Kama bajeti zinatoka kwenu, mtenge bajeti. Kama mnashirikisha mamlaka ya serikali za mitaa, mfanye hivyo ili kujenga hizo hub kwenye mikoa yetu. Hili litaweza kuharakisha kupakwa na majengo mara moja. Kwa Tume ya TEHAMA, kamilisheni mchakato wa kuanzisha kituo cha kutengeneza na kuboresha vifaa vya TEHAMA, ICT Refurbishment and Assembly Center. Hizo hakikisheni sasa hiyo, na programu mnayo, kwa hiyo nendeni mkaisimamie. Kwenu tume tena, muendelee kuboresha mfumo wa kuwatambua na kuwasajili wataalamu wa TEHAMA nchini. Lazima tuwe na mfumo wa kuwatambua. Hawa walioko hapa wengi hawatambuliki kama ni wataalamu wa TEHAMA. Kwa hiyo lazima mbuni hiyo. Kama mlishaanza vizuri, kama mjaanza, anze sasa. Na mwanze tu na hawa walio kwenye kongamano. Wataweza usajili hapa, mnawafahamu, pamoja na wale washindi wetu wanapata nafasi ya kutafuta viongozi wao wa kuanzia, lakini kama mmeshafanya basi muendelee. Lakini muhimu waandikishwe, tuwatambue wako wapi, wanafanya nini, na mweke mkakati wa kutembelea kwenye mashule huko kuhamasisha vijana walioko shuleni, vyuo vikuu, vyuo vya kati, kwenye ngazi ya sekondari ya juu na ile ya chini ya kawaida, alafu pia na shule za msingi. Hii itasaidia sana kuhakikisha kuwa tunawatambua na kuwaibua wengine, lakini pia kutembelea maonesho yanayoandaliwa na Wizara ya Elimu, yale ya ubunifu MAKISATU, ambako pia vijana wengi hutengeneza kazi zao. Kwa wananchi ambao hawajapata namba za NIDA, mwende mkajiandikishe sasa. Namba hii ni muhimu sana, hususani katika wakati huu tunapoanza kutumia mifumo ya kidijitali ambayo inasomana na NIDA. Ni muhimu kwenda kujiandikisha ili Nawe pia usiachwe nyuma. Kwa hiyo ndugu washiriki, kwa haya ambayo nimeeleza hapa ni muhimu yasimamiwe, na tunataka tuone matokeo wakati wote tunapokuwa tunataka mrejesho, tupate mrejesho. Natambua mmejisikia, mmejifunza mengi, mmejadili kupitia kongamano lenu. Sisi kwa upande wa serikali kupitia wizara tunasubiri mapendekezo yenu ambayo mmeandaa. Kupitia hotuba yangu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru kipekee kabisa wadhamini wote wa kongamano hili kama ambavyo walitamkwa na katibu mkuu, na mimi nawapongeza kwa sababu kongamano limefanikiwa. Kuwa na idadi kubwa ya washiriki ni mafanikio, na naamini nyinyi ni wataalamu. Kwa hiyo kukusanyika kwenu hapa kumeweza kusimamia utaalamu wenu na mmejadili mambo mengi. Kwa hiyo baada ya kusema haya sasa nataka kutangaza rasmi kwamba kongamano la 8 la mwaka la TEHAMA nchini Tanzania kwa mwaka 2024 limefungwa rasmi. Asante sana.
Asante, tunakushukuru mgeni wetu rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa tunakuruhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Brass Band, naomba tumsindikize kiongozi wetu, wengine tubaki kuwa watulivu.
Naam, kongamano hili la 8 la masuala ya TEHAMA limefungwa rasmi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na kama unavyoona namna hiyo anatoka katika ukumbi huu ambapo kongamano hili lilifanyika kwa muda wa siku 5 likiwa limewaweka pamoja wabunifu, watunga sera, wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi. Kubwa zaidi ni kuhakikisha nchi Afrika inaendana na mabadiliko ya masuala ya teknolojia, hasa katika masuala ya roboti. Mengi yamesisitizwa hapa, lakini kubwa zaidi ni kwa wananchi kuhakikisha wanapata namba ya NIDA ile, kwa sababu kwa sasa namba hiyo itatumika katika kuunganisha mifumo mbalimbali ambayo itakuwa ina toa huduma au mwananchi anaweza kupata huduma kielektroniki au kwa njia ya mifumo akiwa tu na namba hiyo ya NIDA ambayo kadi inajulikana kwa jina la Jamii Kadi. Ulikuwa nami Swaumu Mavura nikishirikiana na Ismail Bugdha. Kwa sasa turudishe matangazo haya jijini Dar es Salaam, Mikocheni jijini Dar es Salaam, kwako Paul Alphonse.
Zilizo chini ya wizara na wadhamini.
Swaumu Mavura kutoka katika ukumbi huo wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Julius Nyerere kwa kutufahamisha mengi kuhusiana na kufungwa makilele cha kongamano la 8 la masuala ya TEHAMA nchini. Na mtazamaji wa TBC, na sasa tunarejea katika mwendelezo wa utaratibu wetu wa kawaida wa vipindi.
Katika Kishindo awamu ya sita wiki hii.
Kipindi hichi cha miaka 3 tumefanya mambo mengi katika kuondoa kero za wananchi, lakini mambo haya yamefanyika tu kwa sababu ya jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Sasa hivi ilivyowekwa lami, tunashukuru kwa kweli. Sasa hivi hali ni nzuri, mzunguko wa biashara upo wa kutosha, unaona biashara zinafanyika, kufika mjini kiurahisi, unafikika kiurahisi mjini.
TARURA wako vizuri sana kwa sababu barabara.